Yes, ebane, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka_255 au sio? Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye, au sio? Tunasema Alobo Vibe ni fahari yetu sote, na siku ya leo bwana, nipo na mzee mkubwa, wana wengi wanapenda kumuita Mr. Bilombe Nyago Man, okay? So leo nitaishi naye japo kwa dakika chache, sio kwa dakika, niseme kwa masaa machache, maana leo na mambo mengi ya kuongea, okay? Tunajua mwanetu bwana ni muda mrefu sana yupo kimya, au sio? Karibu sana mzee baba, mambo vipi?
Poa poa shu.
Kama kawa mishe vipi?
Uko poa. Fresh.
Nyago kama Nyago.
Beberu chino boy, bembe boy aka yakombwa mabwe.
Okay, yes, mwanetu bwana una majina mengi sana, sawa. Lakini wapo watazamaji au tuseme mashabiki ambao wanafuatilia kazi zako, okay, ambao hawayajui majina yako ya kiuhalisia, wanajua tu Nyago, Beberu nini, yes. Labda kwa majina nini ambayo baba na mama alikubatiza.
Mimi kwa majina huwaga naitwa Alain Alembe Mkuu.
Okay.
Hayo ndo majina ambayo baba alinipa baada. Lakini majina mwanzoni ilikuwa naitwa Benjamin Balibanga Nganga.
Okay. Yes.
Yeah.
Nyago man. Kwanza tuongelee issue ya studio ambayo mliongelea, maana kuna kipindi kuna fununu ambazo zilizuka sana, okay, ambapo watu wengi sana au tuseme wanadamu au walimwengu walidai kuwa kuna studio yenu ambayo mnaileta ikiwemo TV na wana saluni, lakini mpaka muda huu hakuna kitu ambacho tunakiona. Hii imekaaje?
Kwanza kuhusu TV na studio na saluni.
Yes. Okay.
Saluni ni yangu binafsi.
Okay.
Of course kuna mambo bado tunaandaa ili ikamilike, lakini kwenye studio ni ya uongozi wa Kirui nzima. Sasa kuna mambo bado wana set na TV hivyo hivyo, lakini sidhani hapo kwenye TV kama tutalenga sana kwenye TV.
Okay.
Of course watu wetu kafanya TV afu hatujajua tu nini tunachokifanya.
Yes.
Yes, lakini kwenye studio nafikiri masuala yashakamilika, kuna vitu tu baadhi wanarekebisha, kazi ianze.
Okay.
Yeah.
Mwanetu bwana alikuwa ni mtu ambaye alikataa kabisa kufanya exclusive interview na TV za nyumbani. Sawa. Ni muda mrefu sana mpo kimya na ulistopisha kabisa kundi tatu ambazo zinapatikana kwenye record label ya Bisoshi au tuseme Kilui Bisoshi. Hii ilitokana na nini na ni kwa sababu ya nini ulifanya kitu kama kile, na ni faida zipi ambazo ulizipata baada ya kukaa kimya sana na hasara zipi ambazo ulizipata baada ya kukaa kimya sana?
Yeah, unajua hapa kati kulikuwa tuseme kama tulibebana na wasanii.
Okay.
Kuna hii na pale na pale. Sasa nikuja kujiona kwamba mimi nikija kuzungumza nitaonekana kama mimi najitetea.
Okay.
Unaona? Of course kila mtu akiona kwamba kwenye Kirugu kunafanyika kitendo kibaya, wakifanya kitu kibaya, wanajikuta kwamba Nyago ndo amefanya.
Okay. Yes.
Kwa hiyo nikaja kujikuta kwamba no, hapa tunatakiwa kwanza tustopishe kwanza interview. Wao waende wakaongee, wakimaliza kuongea na sisi tutaongea tu.
Okay.
Sio mbaya, ila lakini interview tulistopisha kwa sababu walikuwa wanaongea vingi.
Yeah.
Kila mtu anaongea lake, huyu anaongea ile. Tukaja kujiona kwamba nisije nikajitetea mimi. Kwa sababu mimi nikiongea watu wataniona mimi kwamba ndo navyowekaga mimi ni nuksi, yani watu wananichukulia kama nuksi.
Okay. Yeah.
Eti kwamba napenda kujiona nini na nini. Kwa hiyo nikaona no, acha kwanza niwache wadogo zangu waongee ya wanachokitaka.
Okay. Yes.
Washaongea na mimi naweza nikaongea, ndo kama hivi tunaongea. Yeah.
Wadogo zako waongee wanachokitaka.
Yeah. Yeah.
Hivi ushawahi kujutia maamuzi yako eh?
Maamuzi naweza kujutia kama nimekosea. Yeah, ila siwezi nikajutia kama sijakosea. Yeah.
Okay. Hivi unahisi ni sababu zipi ambazo zinasababisha mtu kuongelewa vibaya mtaani?
Kwanza ni ustaa.
Mtaani. Okay, pili.
Pili ni muonekano wa mtu.
Okay.
Mimi naaminiki sana mimi muonekano wangu na ustaa wangu huwaga unanifanya sana mastaa kunizungumzia.
Yeah. Okay.
Kwa sababu mimi ni star.
Yeah.
Star mwingine anatamani kuwa kama mimi. Ila hajanifikia. Kwa hiyo atatamani anizungumzie vibaya ili naye apate ustaa. Kwa hiyo mimi ni star. Kwa hiyo mtu akinizungumzia vibaya ndio unaona ustaa sasa.
Yes.
Huwezi ukawa star hujazungumziwa.
Hmm.
Huja star.
Yes.
Yeah.
In back days tuliwaona au tuliona video clip ambazo zilionyesha mpo Buja. Sawa. Mlienda kimatembezi au kikazi?
Buja tulikuwa kimatembezi tena kikazi. Kwa nini tuseme tulikuwa kikazi? Tulikuwa tumeenda hatujaenda kikazi. Tulikuwa tunaenda kula zetu bata.
Yes. Okay.
Lakini tukakutana chance, tukafanya ile chance.
Okay.
Ndio maana nimesema tulikuwa tumeenda kimatembezi tena tunaweza kuwa tumeenda kikazi.
Yeah.
Kwa hiyo vyote vile sisi ni wanajeshi tunaishi sehemu yoyote ile.
Yes, popote kambi tunasema au sio?
Yeah.
Na labda ni chance ipi ambayo mlipata kwa Buja?
Buja tulipata chance ya kukutana na msanii mkubwa pale Buja.
Okay.
Ila siwezi nikamtaja cause ni kitu bado kiko down. Mimi siwezi nikakizungumzia mpaka niruhusu, waniruhusu watu afu ndo nitakizungumzia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ipo kipindi tu tutasikiliza, mnaongea na posti, mtaona.
Yeah. Kwa hiyo chance yenyewe ikoje? Wali ni collabo, picha au collab?
Ni collaboration, yeah.
Wao ndo waliwaomba vipi?
Amna kuna yani management nilivyoona pale, una maana pale tulikuwa tumeenda kwenye kuna kitu tulikuwa tunaenda kufanya kule Burundi, tukalabda hata nini, kuna vitu tulikuwa tunatembelea kwenye matembezi tembezi, tukaona kwamba na pale kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri na kuna msanii mkubwa pale.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tukaona sisi kwamba tujaribu, walivyojaribu management akakubali.
Yeah.
Kwa hiyo tulifanya naye kazi, nafikiri kazi bado iko studio.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mpaka muda huu hapa bwana kunakuwa na mvunjiko au sio? Tunasema kundi nyingi sana zinavunjika, kusambaratika kabisa. Na tunasema sio kundi tu, mpaka record label baadhi zinavunjika. Kwa upande wako unahisi sababu nini?
Yeah. Sababu ni ile upepo na wasanii wanajiamini wakati bado hawajawa kujiamini. Yeah, ila kama mimi Nyago nimeishi sana kwenye kundi na sijui kufanya kazi yangu, watu hawajawahi kuona eti kwamba Nyago amefanya kazi yake mwenyewe.
Yeah.
Lakini uwezo nao tena zikawa hiti.
Okay.
Sasa lakini unajikuta kwamba msanii akitaka kuondoka kwenye record label au kutoka kwenye kundi yake ni ile kuwa anawaia mafanikio.
Yes.
Afu tena majamaa wetu hapa kwetu inakuwa kwamba ni akienda tu sehemu bana, na wewe nataka uanze kuimba, nataka ujitoe huko.
Yeah.
Na mimi nataka nikusimamie. Unaona hicho kitu?
Okay.
Anamtumia 200,000, jamaa anaona kwamba amepata.
Yes.
Wakati ndo bado anashindwa kuelewa kwamba kina Nyago tulikuwa tunampambania, matatizo mengi tulikuwa tunapitia kuhusu yeye, anashindwa kuelewa hivyo.
Bado. Okay.
Kwa hiyo mimi naona kwamba ni ile pupa ya maisha.
Upa maisha.
Tunavyoona tukishatoka pale kwa Nyago mimi nitafanikiwa, no. Maisha yako hivyo. Mbona kina Diamond wanaishi na kina Rayvanny, wanaishi na kina Mbosso, na Mbosso anaela hata kunizidi mimi Nyago.
Yes. Okay. Yeah.
Lakini mbona wanapambania watu? Ndio maisha yalivyo brother. Yeah.
Okay, tuongelee hapo hapo kwenye uvunjiko wa kundi au si? Vipi kuhusiana na issue ya Tigers na G2? Nasikia kuna wasanii wengi wamefyatuka huko.
Tiger na G2 wasanii wengi wametoka, ni pigo kubwa na tena sio pigo kubwa.
Yes. Poleni.
Yote inawezekana, asante. Lakini mimi niwape tu hongera zao na pongezi because wamefanya kitu cha utofauti.
Yes.
Walipotoka wamefanya mambo tumeyaona, tumepongeza.
Okay. Yeah.
Lakini niseme tena tulipata pigo cause kumpata mtu kama yule aliyetoka hatuwezi tukampata.
Okay.
Lakini kumuongeza mtu pale haitowezekana, inawezekana lakini hatakuwa kama yeye, lakini utofauti utakuwepo.
Atakuwa kama yeye.
Lazima yule mtu lazima anaweza kapeleka Tigers mbali kuliko hata pale alipoishia yeye.
Okay.
Uwezekano upo. Anaweza akididimiza akaiua kabisa, uwezekano upo. Kwa hiyo tuseme kwa vyote tu ni asante.
Yes, sir.
Tumshukuru Mungu kwa yote.
Umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuposti caption kama hiyo, yote kwa Mungu, yote kwa Mungu. Imetokana na nini?
Yote kwa Bwana ni, unajua mimi siaminiki sana ushirikina katika maisha yangu.
Yote kwa Bwana. Okay, yes. Okay.
Japokuwa watu wananiweka kwenye ushirikina, lakini mimi huwaga siamini hiyo.
Yeah. Okay.
Mimi kipindi nilianza nilipelekwa mpaka kwa waganga, lakini si yani moyo wangu tu kwa naridhika kufanya nao.
Yes.
Na ndio maana mimi huwaga na wasanii wetu wengi hapa kwetu huwaga wanielewi sana. Kwa hiyo uwezo ukanikuta niko nao napiga story, tuna share kitu, uwezo ukanikuta, na ndio maana wengi wananichukia.
Yes. Okay. Yeah.
Kwa mimi si yani ukiwa kama unapenda mimi nikuoneshe kitu nitakuonesha. Lakini ule ushikaji ndio tu tunatembea pamoja unakuwa kama Yangirula, no, haitowezekana.
Okay.
Yeah. Ndio maana wengi wananichukia, lakini tukisema tu kwamba ule swali nimelisahau kidogo. Hebu nikumbushe kidogo ile swali ilikuwa inahusu nini?
Umesahau swali. Nimeuliza ni kwa nini unapenda sana kuitumia hiyo caption yote kwa Bwana.
Caption ya yote kwa Bwana ya asante. Da, nimesahau sana. Yote kwa Bwana, Bwana hakuna kitu kinamzidi Mungu. Unaweza kufanya yote lakini Mungu ndo anajua wewe unaelekea wapi, unaona. Yaani vyote vile hata ukienda kwa waganga wenyewe unamtegemea Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo maana nikitumia yote kwa Bwana, hata kwamba wewe ulikuwa unanifikiria Bwana utaniangusha mimi, ni yote kwa Bwana. Kama Mungu nitaanguka leo, yote kwa Bwana. Ina maana Mungu ndo kaamua. Kwa hiyo yote kwa Bwana ina maana mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukasema bwana hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi, yote ni kwa Bwana. Na nilianza hiyo kauli kipindi tuko Burundi.
Yes.
Kwa sababu kuna vitu vingi nilivigundua sana katika muziki wangu.
Okay.
Ndio maana niliandika yote kwa Bwana, nikajikuta kwamba no.
Yeah.
Na maana hapa mimi nafikiria kwamba naweza nikafika nikiwa na hawa watu ambao ninao. Lakini kuna muda tena nafikiria tena siwezi nikafika nikiwa na hawa watu. Ndio maana nafanya yote kwa Bwana.
Yes.
Ina maana kuna muda kwamba nikijielewa vizuri naweza kanifelisha, na kuna muda nisipojielewa atanifikisha mbali.
Okay.
Ya, ina maana ndio maana nasema yote kwa Bwana.
Hivyo namwamini Mungu sana tu.
Sana tu. Ya, ila siendagi kanisani.
Kwenda kanisani.
Ya, lakini namwamini Mungu.
Yes. Tumuongelee kwanza ndugu yetu ambaye ni Biaxido. Vipi kwa upande wako? Naona game inasoma kweli site ile baada ya kutoka G2 Music.
Biaxido game inaweza kawa inasoma na isisome.
Okay.
Yule ni mtu ambaye ana mambo yake mengi tu. Kwanza tulikuwa naye lakini alikuwa na ratiba za kwenda Marekani.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo labda amestopisha kwa sababu unajua sasa hivi Marekani inachukua watu kwa speed sana. Kwa hiyo labda amestopisha kwa sababu ya safari yake.
Yeah.
Labda akifika Marekani ndo atafanya kazi.
Mm. Mm.
Lakini sidhani kama kuna tofauti mwingine ambao naweza kumzungumzia Jack.
Okay.
Lakini mimi najua tu akipata mwanya ataua kama anavyouaga tu siku zote.
Yeah. Ataua.
Yeah.
Ah, hivi mshawahi kukutanaga site nini ile mkasalimiana nini mshikaji?
Sana tu. Sana tu. Sana tu.
Ule tofauti haupo kweli?
Sana tu. Yaani yule kiumri ni kakaangu lakini kimuziki mimi ni kakake.
Yes.
Kwa hiyo tukikutana kwenye mambo ya muziki tutazungumza, tukikutana kwenye mambo ya nyumbani. Sasa hivi kwenye muziki na yeye ashakuwa kama kakaangu. Kwa hiyo unaweza tukaishi tu, mimi naishi naye tunaongea vizuri japokuwa kwamba mimi nilikosea na yeye akanikosea.
Naitoka. Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukaishi tu.
Yes.
Yeah.
Ah, hivi wewe ni miongoni mwa wale vijana ambao anajitambua amekosea lakini anashindwa kuomba msamaha kutokana na ukubwa au cheo alicho nacho. Akatamani yule ambaye alikosewa ndo amuombe samahani.
Yeah, inawezekana kutokana na makosa.
Yeah. Kutokana na makosa.
Afu anaweza nikamkosea akiwa bado uko chini yangu.
Okay.
Hapo siwezi nikamwomba msamaha, kwa sababu nikimwomba msamaha atachukulia kwamba mimi mna kitu kabisa.
Yeah. Mhm.
Lakini ikiwa kama tuko mbali naweza nimuombe msamaha. Na kuna makosa mengine unaweza kama umempiga mtu kibao tu.
Okay. Okay.
Mwanangu samahani samahani. Hapo naweza kumuomba mtu msamaha.
Yes.
Lakini kama niko kwenye masuala ya uongozi, siruhusiwi kumuomba mtu msamaha. Of course nikimwomba msamaha nataka kama najishusha brand inashuka yeah.
Umeshuka style fulani au sio?
Kwa hiyo kama nimekosea basi yote kwa Bwana tu. Kama tunavyoongea.
Ah, poa. Tuongelee hapo hapo kwenye masuala ya mvunjiko wa makundi.
Yeah.
Okay. Buja bwana, picha ambazo mliziposti sana nilikuwa nazifuatilia.
Yeah.
Kuna wasanii wengi sana wa Kiruidi Swahili sijawaona. Hivi Jitu bado ipo kweli?
G2 ipo.
Jitu ipo. Imebaki na wasanii wangapi?
G2 kwa sasa hivi na wasanii nafikiri watatu.
Tatu. Na.
Kuna King Smoke na kuna Chipcaster, kuna Janja Nest.
Okay. Okay. Janja Nesto.
Yeah.
Mdogo wako yule.
Mdogo wangu kabisa wa damu.
Wa damu.
Yeah. Yaani ukiniona labda hapa ndo wajaja, lakini kila sehemu nipo naye.
Mdogo wako wa damu yule.
Kabisa.
Hivyo nahisi ni sababu zipi ambazo zinamsababisha mtu kushindwa kumsaidia ndugu na kwenda kumsaidia rafiki?
Sababu ni nyingi.
Okay.
Unajua ndugu kama ndugu kwanza waga anataka yeye kwanza afanikiwe. Kila ndugu ndo alivyo. Kwa hiyo ndugu kumsupport ndugu yake waga ni vigumu, hata mimi mwenyewe usifikiri kwamba mimi najiongea, hata mimi mwenyewe waga ni vigumu. Kwa kwamba kwenye maisha kama kuna mkubwa na mdogo, ina maana mkubwa waga anataka yeye aanze kufanikiwa ili mdogo wake amheshimu.
Yeah. Okay. FC.
Mdogo naye bana, mimi nataka nimuoneshe kaka, waga ananitesa sana. Unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo kila mtu anapambania nafasi yake, alafu akipata upenyo hataki kwanza kumsaidia yeye, anataka bana, nilianza na rafiki yangu, yeye tusaidie kwanza rafiki alafu tuendelee. Ndio kama ninavyoelewa mimi. Yeah.
Ndio kama nakuelewa.
Ninavyoelewa mimi. Kama kuna wengine wanaelewa vingine ni vya kwao.
Okay.
Yeah.
Hivi ushawahi kuroga ili upate mafanikio?
Sijawahi hata siku moja.
Hujawahi.
Na hata kwenye mwili wangu waga sina chale kabisa. Labda nikiumwa afu watu wanipeleki, lakini kwenye mwili wangu mimi sitakuwa na riziki.
Mm.
Ina maana kama ni watasema kwamba nisipopigwa chale, nikipigwa chale ndo nife.
Utakuwa na Mm.
Bora niende mazima mzee. Of course mimi nakuwa namuamini Mungu sana.
Bora ni mazima. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yaani mimi kitu kinitokea nasemaga ni maamuzi ya Mungu.
Okay.
Na maana chochote kile ni Mungu. Ndio ninavyokuaga mimi.
Mwanetu bwana hawezi akafanya kitu bila kurekodi. Hii inatokana na nini? Yaani chochote unachonunua unaweka public nini kila kitu.
Mimi waga napenda sana maisha anayoishi Diamond Platnumz.
Okay.
Diamond akifanya kitu lazima na mimi nikifanye.
Yeah. Ila alinunua ndege mzee.
Toka ningali mdogo. Toka ningali mdogo.
Tegemea kwa lini.
Toka ningali mdogo. Yaani Diamond ni mtu kwamba mimi napendaga kumfuatilia sana.
Mhm.
Akifanya kitu na anaposti, anasema ngoja ni hata niko kwenye vumbi, ngoja na mimi nichukue.
Yes. Okay. One day yes, na mimi nitatoboa.
Niwarushie wana. Ya, ndio nakuwaga na imani hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo kuna yani mimi najikuta kwamba siku zinazokuja mimi ndo nitakuwa Diamond.
Yes.
Ninavyojionaga mimi.
Diamond wa Bongo hapa hapa au vipi?
Na imani Mungu naye ameniandikia hivyo. Popote pale.
Popote pale. Okay.
Lakini waga sina malengo ya hapa tu. Of course hapa mimi nishafika kila sehemu.
Mhm.
Ya, na mimi kuna watu sasa hivi wanataka na mimi wafike hapa nilipo.
Okay.
Na mimi nataka nikamilishe ndoto zangu.
Yeah.
Nitoke hapa nifike sehemu zingine. Ya, ndio hivyo.
Yupo mwanangu fulani wa TZOO au si? Baada ya siku ile nilivyoposti na kuweka ujumbe pale kuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao walinipa nguvu na motisha kuendelea kupambana, okay? Yes, mwanangu akadai kuwa huyu jamaa mimi namuonaga Insta, lakini nilikuwa sijajua kama anapatikana Kigoma, maana mwanetu ana mbwembwe nyingi sana.
Yeah.
Hivi unaamini bila mbwembwe mziki uendi?
Unaweza ukaenda tofauti, yani na mazingira ulivyoyajenga mwenyewe.
Yeah.
So tukisema kama Biaxido.
Mm.
Biaxido ni mtu ambaye pindi kwanza ile akifanya chochote kile anakiposti.
Yes, happen.
Lakini alikuwa anaeleweka, anafanya muziki na unaenda.
Yeah.
Ndio maisha yalivyo. Pibo anafanya hivyo, wengine wanafanya.
Okay. Mm.
Lakini kwa upande wangu mimi kama mimi napendaga sana kuzungumzwa kuliko kitu chochote kile braza.
Yeah. Au sio?
Yaani mimi watu wakiwa wananizungumzia basi nimeua hivyo. Uwe ubaya uwe nini, mimi nimeridhika tu hivyo.
Umeridhika hivyo.
Nyago alikuwa anafunza hivyo na nasikia raha. Ndio maisha yangu yalivyo hivyo.
Okay. Yes.
Yeah.
Tuongelee hapo hapo sawa, umemgusia P-Boy alafu nakumbuka kuna swali ambalo nishawauliza wasanii zaidi ya 6 au 7. Hivi ili onekane msanii ametusua au ni msanii mkubwa nini kazi zake anazifanya ni kubwa, ni viewers kuwa nyingi YouTube au ngoma zake kusikilika sana mtaani?
Ngoma ni viewers na inawezekana isiwe views.
Mhm.
Because ukimwangalia P-Boy, ukiangalia Grand Music, hatujawahi kufikisha kwenye viewers 200,000.
Yes. Yeah.
Lakini si ni wakubwa.
Yeah.
Grand Music hatunaga eti 200,000 no.
Mm.
Hatuna.
Yeah.
Lakini katika makundi ambayo yanafanya vizuri hapa kwetu, sisi namba 1.
Okay. Mhm.
Na wasanii ambao wanaongoza kwa mafanikio si namba 1.
Yeah. Ni mama moja.
Kwa views zinawezekana, lakini kwenye upande wa views waga hapa sasa hivi tunadanganyana kwa hapa kwetu. Sasa hivi tunadanganyana. Manager tu anapenda tu amzidi Nyago, anaona anunue views ili msanii wake avimbe mtaani, amvimbie Nyago basi.
Mm.
Lakini siamini kama hapa kwetu views nyingi ni za kweli. Kwa hiyo hapa tushafanya wana fake.
Kwa wana fake viewers. Yeah.
Naweza kusema kwa namna nyingine kama hiyo, lakini kama wanatizama wamshukuru Mungu.
Mm. Au sio?
Ya yote maisha, lakini tunaangalia na ukubwa na una views nyingi, je, una ukubwa kama una zile views zako?
Okay.
Jibu hamna.
Amna.
Maana kuna wasanii kama Kusa, kuna muda anatafuta zile views ambazo sisi tunazipata hapo.
Yeah. Okay.
Imagine yeye azipate. Afu Kusa anajulikana Tanzania nzima.
Yes. Mm.
Ya ndio maisha yalivyo. Kwa kuna muda tunapigwa na watu.
Tunasema kutokufuatiliwa huko.
Je, una fan page kama Nyago? Hauna. Sasa unaangaliaje? Watu wanakufuatiliaje?
Yes.
Jibu hapana. Kwa tunakuwa tunadanganyana.
Mm.
Tufanye kitu na malengo.
Mm.
Hatuna malengo.
Hatuna malengo.
Ya.
Tunapoteza sana malengo.
Ya.
Haya, sema kuna party ambayo inaandaliwa na management ya Alobo Vibes TV, sawa? Ambapo kwenye hiyo party bwana ndo vile imetokea sasa. Siku imefika. Nyago amealikwa pale, P-Boy kama legend wa muziki, Diki kama legend wa muziki. Pale yani watu wote wamejaa hapo, waliojaa pale ni waheshimiwa wa serikali. Sawa? Wewe pekee ndio umebaki kama msanii pale. Wamefika ma legend wawili. Yupo Diki, yupo P-Boy. Yupi ambaye utampa kiti?
Mimi sitowapa kitu kwa sababu legend. Kwanza nakataa mna legend.
Wakataa, hamna legend.
Ila ni watu walikutaniwa tu kimziki hapa kwetu, lakini hawajama legend.
Okay. Hoja ma legend.
Of course kwa bado wanapambana. Na maana bado wapo kama Nyago.
Yeah. Okay.
Ingekuwa shafanikiwa na akasema mimi muziki nimeacha, ndo ma legend, ndo kama akina Afande Sele.
Yeah.
Afande Sele afanye tena muziki. Na maana ni legend.
Anaimba mzee. Anaimba.
Hata kama anaimba, anafanya muziki kwa sababu yani sio eti kwamba ana malengo tu atafika duniani, lakini wakina Pibo na Dick bado wanapenda wafike duniani kote.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa hawajakata tamaa.
Au sio?
Lakini nitawapa vitu kwa sababu ni kaka zangu, sote familia moja.
Kiti kimoja sasa.
Mimi
Hauwezi ukawa wote wawili, kiti kimebaki kimoja ambacho umekalia wewe.
nimpe mtu mmoja.
Yeah.
Mimi hapo kwa haraka haraka nitampa P-Boy.
Utampa P-Boy.
Kwa sababu gani nimpe P-Boy?
Yeah.
Yule ni brother.
Okay.
Nishai hata kuongea naye.
Mm.
Lakini Dick hata salamu sijawahi kuona, hata kuchat naye sijawahi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo P-Boy ni kwa upande mwingine kama brother yangu.
Yes.
Naweza kani brother hapa akanishauri. Nakumbuka kipindi tunatoa Inama alikuja comment akaniambia mdogo wangu natakiwa mbadilishe hichi na hichi. Kwa ndo maisha yalivyo. Kwa kama mtu ananisupport kwa namna nyingine, hata kama anipi hela, ananisupport hivyo ni ndugu.
Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo Dick namsikiaga tu kama msanii mwenzangu basi, lakini sina ndugu naye, hatuna business yoyote, hata WhatsApp sina naye.
Okay. Yes. Yeah.
Kwa hiyo Pibo ni mwana sana.
Okay.
Naweza nikampa kiti kama brother.
Kwa hiyo hivi kama mtu haja kutumia message uweze ukamtumia.
Mimi nilianzaga shobo sana na wasanii hapa kwetu kwa shobokea, lakini kuna wengine hadi sasa hivi waliwahi kuniblock baada ya kuona mafanikio ya dogo, wakaanza kuniblock, kunibana.
Okay. Mm. Yes. Hawataki ufanikiwe ina maana.
Yani wanaona kwamba udugu akienda huyu hata itakuwa nuksi.
Yeah.
Yeah. Of course mimi maisha ambayo nilikuwa naishi na mastaa hapa, mimi nilikuwa naishi kama sio msanii.
Okay.
Nilikuwa naishi hivyo kwa sababu sipendi ile, yani ile nijiweke kama wao ndo msaada kwangu sana, japokuwa wanaweza kama msaada.
Okay.
Lakini kuna muda walikuwa na ile hali ya kunivimbia ile, niliona pamoja nijishushe shushe tu.
Mm. See.
Lakini niliwatest, lakini sasa hivi baada ya kufanikiwa wakachana mimi. Nilibaki tu na P-Boy katika ma legend.
Baki na people.
Yeah, ndio nilibaki naye.
Okay. Mm-hmm.
Lakini kwa sasa hivi kama Stone Will ndo mwingine ambaye ninachat naye na Yellow Bill Moda.
Yeah.
Watu ambao nilikuwa nao ambao kwenye simu yangu. Yelo nilianza kuchat naye tokea zamani sana.
Okay.
Hadi nafanikiwa kana ndugu wangu pambana tu nini na nini. Hata kwenye video zetu zingine alikuwa anaonekana. Yeah.
Anaonekana anakuja na comment pale.
Kwa mimi naweza nikamtest mtu kama msanii na nisiwezi nikamtest, lakini kwa sasa hivi huwaga sina tabia tena kutest mtu cause najikuta kwamba mimi sasa hivi ndo natakiwa nitafute.
Yes. Okay.
So mimi kutafuta tena watu.
Mm.
Maana ule muda mimi kutafuta watu ushapita na wakati.
Ushapita na.
Yeah, unajua kwenye mafanikio ujilinde kwanza na wewe. So kwamba kila siku nakutaniwa kwenye box ya mtu bana vipi? Amna no. Mimi kuna wasanii wengi wananitafuta.
Okay.
Wananitafuta, wananitumia linki zao, naishi nao na simvimbi mtu yeyote yule.
Yeah. Okay.
Lakini ile kushare kazi ya mtu bila malengo ndio huwaga sifanyi.
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukawa unafanya muziki kwa sababu julikane tu hapo. Sasa wengine tuna malengo ya kwenda mbali.
Okay.
Ya ndio hivyo. Kwa namba inaweza kaisave na nisisave.
Okay.
Lakini wengi huwaga na save.
Mhm.
Ili waangalie hata sasa si wajaribu kuchukua tofauti wa mimi na wao.
Yes.
Ili na wao wakajitengeneze kuwa kama mimi. Ndio maisha yalivyo.
Okay. Mhm.
Ya maana nikisema katika wasanii wanaotafutwa sasa hivi wengi, wasanii wa Grand Music huwaga tunatafutwa sana. Of course sisi ni watu wa matukio.
Natafutwa sana. Yes.
Huwezi ukakaa na msanii namba yake hauna hana hata tukio.
Mhm.
Ni watu wengi huwaga wananitafuta kwa sababu ya matukio yangu. Leo nimemposti mtoto wangu, leo nimemposti huyo.
Mzee wa matukio.
Ya, kwa hiyo ukiona hapa mimi mke wangu anajulikana, mtoto wangu ana jina lake linaenda, ndio maisha yangu hayo bro. Ya.
Kuna mwana fulani hivi 911 Mshambenga OG anapenda sana kukuita troublemaker. Yaani wewe ni mtu wa kuweka sana matatizo.
Ya.
Sawa. Tuongelee issue fulani hivi ambayo iliwahi kusikika kama miezi mitatu minne, ijapokuwa sina kumbukumbu vizuri, sawa. Kuna wana ambao waliwahi kudai kuwa kuna mtu ambaye alikuwa yupo Marekani akawa amekupigia simu. Kwa Nyago, vipi? Safi kama kawa sana. Eh bane, saidie namba ya Yellow Bill. Ukamjibu kuwa hana simu huyo. Hilo jambo lina ukweli ndani yake.
Inaweza kuwa lina ukweli na sio na ukweli. Kama ni mtu ambaye alikuwa nimeshamtengeneza ili kumsaidia Yelo,
Yeah. Yeah.
naweza kumwambia hivyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina mitego mingi sana.
Okay.
Inawezekana natengeneza hivi ili yule msanii apate ile simu, au nilikuwa natengeneza hivyo msanii apate kuna kitu alikuwa anatakiwa atumie.
Mm. Yes.
Ya, inawezekana hivyo. Sasa nikituma namba inakuwa kama yeye hajui nilichoongea na yule jamaa. Kienda kuongea kule anaharibu, lakini Yelo katika wasanii ambao siwezi nikabania riski ni Yelo bila muda.
Mm. Yeah.
Kwa ni brother.
Brother.
Ni brother nimetoka naye mbali sana. Tumefanya vingi.
Mm-hmm.
Tumefanya vingi sana. Ina maana nikisema kwa wasanii ambao wanakuja sasa hivi, sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kanizungumzia vibaya, japokuwa anazungumza vibaya.
Yeah. Mm-hmm.
Yote hapo, lakini wengi nimeishi nao na nimewapambania wengi sana. Na ni wakubwa sasa hivi. Kama Yellow Bile Moda nimempambania.
No, cool.
Unaona? Wengi nimewapambania.
Okay.
Kwa hiyo ikiletwa ati kwamba mimi na Yellow Bill tutengenezewe chuki nini, haiwezi kuwezekana. Kwa hiyo anajielewa na mimi najielewa.
Yeah.
Ya, ndio kitu ambacho tunajipambania mimi na Yellow.
Okay. In back days tunasema kuwa kuna video clip, pictures ulishare sana, tunasema kusambaza kwenye page zako za Facebook, Instagram, pia hata kwenye status zako za WhatsApp. Sawa. Video zenyewe zilikuwa zikimuonesha baba fulani hivi ambaye ni mlemavu, alikuwa kwenye kibaiskeli nini, ukawa anadai wana wachangize changize, mfanye mchakato wa kwenda kumcheki.
Yeah.
Hiyo ilifikia wapi?
Hiyo issue ilikamilika kwa Brown D aliingilia kati, kaingilia zaidi ya wengine watu watatu, alikuja na Doboi, kaja mwingine anaitwa kama Mura kama hivi Platinums.
Yeah. Mm. Yes.
Walikaga hela akamchangia tu. Nikaenda kumwachia pale. Niliona kwamba waliotoa hela waliniambia bana, ukishoot itakuwa na make sense, tusaidie mtu tu, haina maana ile tumpost hadi tukumsaidia hadi tumpost, no.
Okay.
Kitu nilimwachia kile kiasi pale na nikamwachia na namba ya Brown D.
Yeah.
Maana Brown D ni mtu ambaye anapenda kumsaidia mtu sana. Yaani katika watu ambao wana roho nzuri ya kuwasaidia watu, Brown D naweza kumweka namba moja kwa sababu mimi mwenyewe amenisaidia vingi sana.
Okay. Mm.
Na akamsaidia yule mzee, nafikiri hata sasa hivi anamsaidia yule mzee.
Yes.
Nafikiri anamsaidia kwa sababu kuna alichukua namba akawa anataka, alikuwa anataka atibiwe.
Mm. Okay.
Brown D alimwambia atakuwa anafanya zile zote gharama.
Yes.
Nafikiri mwana na anamsaidia hata sasa hivi.
Mm-hmm.
Ya, nafikiri ndio hivyo.
Hivi mzee ushawahi kufake life?
Sijawahi kufake.
Okay, kufake.
Sababu life yangu yote iko mtandaoni. Watu wana Nyago leo amefanya hichi, leo Nyago alikuwa ameenda Burundi amerudi.
Life ipo mtandao. Mm-hmm. Yes.
Lazima ni hivyo.
Mm-hmm.
Ina maana maisha yangu mimi nimeweka mtandaoni na ndio hela yangu, ndio brand yangu.
Okay.
Ya, nafikiri siwezi kafeki.
Yes.
Labda niseme tu kwenye video.
Mm-hmm.
Mtu unaweza ukafeki. Kwa sababu kuna watu wanakuja kunifungua hadi mdomo, meno yako wapi? Meno yako wapi?
Yes.
Kwa pale tunaweka afu tena tunatoa labda hivi. Nimekaa kifua wazi, siwezi nikatembea kifua wazi ndo nitoke hapa hadi kule, lakini kwa kwenye kazi lazima nitatembea kifua wazi.
Okay. Yes. Okay.
Nafikiri ndio hivyo, labda hivyo.
Hivi akaunti yako ya M-Pesa nini au tuseme akaunti ya ndani ile uhakika milioni 20 upo?
Siwezi nikadanganya, sina hiyo hela.
Hauna hiyo.
Ila 10,000 haiwezi kanipiga chenga.
10,000 haiwezi kupiga check.
Yeah, nikisema 10,000 hata 100,000 kuna wana tu anaweza kanisaidia bana bro, hapa nimebanwa.
Yes. Yeah.
Kina Brown D wapo, V Ivoni, Eyogis, wana ni wengi ambao wako mbele wananisaidia.
Okay. Mhm. Yes.
Nikiambia wanangu na kashida kidogo atanisaidia.
Okay.
Lakini kwa nikisema eti kwamba mimi na kitego ambacho kinaniingizia eti kwamba Nyago kwa siku naingiza milioni 3, ah no bro, mbona kwa nadanganya bro.
Yes. Okay.
Lakini ndio tunatoka kwenye mipango. Lakini 10,000 kwa Nyago kama Nyago siwezi nikakosa.
Yeah. Mhm. Okay. Tunaamini kila kitu kinakuwa na asilimia zake zile nini. Saluni yetu imefikia asilimia ngapi?
Yaani yenyewe iko kwenye tuseme kwenye tunaweza hata 50.
Hata 50. Imefikia kwenye nusu
Lakini gharama ambayo imeshaenda ni kubwa sana. Yeah. Iko kwenye 50 kozi mtu yani management iliumba kidogo.
Yes.
Unajua kuna mtu anaweza kusema bana nataka kufanya kitu kama hichi.
Mhm.
Lakini akayumba, lakini ilikuwa kama wazo.
Alafu akaja akaukataa.
Mimi mwenyewe ndo nilimwambia bana ni nina hela kadhaa nataka nifanye hichi.
Yeah. Mm.
Lakini hivyo mwambia akana ameingiliana vitu vyake vingi. Kwa sasa hivi nasubiria kama Mungu ataleta mtu mwingine kunisaidia, tunachapa kazi tunamalizia.
Yeah. Okay.
Lakini kwa sasa hivi sija na mpango wote, bado nimesimamisha kazi.
Mhm. Yes.
Mungu akisaidia tunaendelea na kazi yetu.
Au sio?
Yeah.
Sema mwanetu bwana ni mtu ambaye anaposti sana picha ambazo unakuta ni screenshot, okay, ambazo ni za M-Pesa nini, mwamala umesoma pale kutoka Mamtoni, lakini mwanetu aishi kutugongea inbox na kutuomba 10,000. Imekaje?
Sijaelewa swali vizuri. Naomba.
Kuna wana ambao wanadai kuwa wewe ni mtu ambaye unapenda sana kuposti pale unapotumia pesa nini, screenshot unaweka status, sawa, lakini hapapiti wiki mbili unaanza kuwagongea watu inbox, pa mwanangu nitoa hata 10 ya MB, imekaaje?
Na post.
Labda ndo ile pesa imeisha kwa haraka kiasi hiko.
Haijaisha, ila mi pesa zangu huaga zina mipango sana. Mimi ni CEO.
Mhm.
Kuna hela za kundi, kuna hela hivi, lakini ukiona na post hela na maana hapo kuna mwana amenizingua.
Yeah. Mhm. Kuna mwana makosingo.
Oh, una hela wewe. Afu tena ni msela tu ambao tulikuwa tunaishi tunatania tania sasa ndio nikaona angalia niweke kwani ni shilingi ngapi? Unajua mimi ni mtu ambaye kwamba hata nikiona mimi siogopi mtu kwamba nitarogwa nitafanya hivi, no.
Okay. Yes.
Wakuniroga naroge tu, wakuniua niue, lakini kama ninacho kidogo nitakionyesha.
Mm. Lazima ukione.
Na kama kuna mwana ninatakiwa nimuombe 10,000 ya MB nitamuomba mzee.
Lazima muombe wakati ndani pamejaa.
Lazima unajua nini? Sisi hatujiweka kwamba kila siku mimi nitakuwa na hela.
Yes. Mhm.
No. Ina maana kama nina kidogo natakiwa tena niongeze kingine kidogo.
Kingine.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Au sio? Mhm.
Yeah.
Kuna msemo ambao unasema kuwa waliokuwa wakupigii simu ndo atakwambia umebadilika, au walikuwa hawakutafuti wewe ndo atakwambia umebadilika. Hii iko sawa?
Iko sawa. Maana mimi watu ambao wananiambia mimi waga nimebadilika ni wale watu ambao nilikuwa na chat nao sana, pambana nao.
Haiko sawa. Yeah.
Ya ndo watu ambao wananiambia hivyo.
Mhm.
Mbia dogo umebadilika na nini. Na wengine bado wanaendelea kunisupport.
Yeah.
Na kuna wengine wameona dogo ashazingua, wakakatana wakachana na mimi.
Okay. Yes.
Lakini watu ambao kwa anipigi simu no, nafikiri hawapo. Yeah.
Okay. Hapa duniani bwana Mwenyezi Mungu amemjalia kila mtu na riziki yake, tunasema ni hema au tunasema nafasi yake. Hivi ushawahi kuamka na kujikuta upo kwenye nafasi yako? Ukaamka nini ukajikuta leo, leo na bahati kubwa sana.
Hivyo.
Ipo.
Yeah.
Labda siku hiyo ilikuwaje?
Yaani ni kama ni pale tu nikiamka najikuta kama nina kitu ambacho nataka nikitoe mbele za watu, kama idea ngoma fulani hivi.
Mhm. Yeah.
Leo kama nilivyopataga ngoma ya Bilombe.
Yes.
Yaani tulijikuta tu leo tuna mood fulani mimi napaka.
Mm. Okay.
Mbona tukatengeneza kitu hapa?
Yes.
Kaja ndio akasema leo tuna bahati kweli. Alafu kipindi hicho ambacho tulikuwa na ngoma ambayo tunatakiwa tuitoe.
Yeah.
Lakini tukaja kujiona kwamba imekuja kuwa kali kuliko hata ile, ngoja tutoe hii iende na upepo alafu nyingine tafuata.
Mhm. Yes. Okay.
Kwa ndo bahati zangu mimi sionagi bahati kwamba nikupata hela au nikupata hela, no. Bahati yangu waga nikitengeneza kitu kikubwa ndo bahati yangu ile kile kitu kile kitaniletea mengine makubwa.
Yes. Okay.
Yeah.
Sawa, asante sana. Hivi unaamini kuwa kutoa sadaka kanisani nini ile pesa inaenda kwa Mungu kweli?
Haiendi.
Haiendi. Inaenda.
Wachungaji tu.
Aha.
Bwana si wenyewe iko hivyo.
Mhm. Wachungaji wanafanyaje?
Wachungaji, kwani Mungu yupo pale anachukua hela tena yana hela? Na wale wachungaji sio Mungu, wachungaji ni watu wa kawaida tu kama wewe, ila tu wana uwepo wao ambao Mungu amewekea.
Yeah. Mhm.
Unajua mtu kwa kiongozi kuna kitu ndani yake Mungu amemwekea.
Okay.
Kwa unakuta mchungaji muda mwingi anafikiria we utakujaje kanisani, kanisa tafagiwa na nani?
Mm. Yes.
Kwa ule muda wake yeye haendi kutafuta kazi wala kufanya kazi kwa mtu fulani.
Oh.
Wewe unafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa mchungaji kwa ile nafasi ambayo Mungu amempa, anatakiwa aliye pale.
Okay.
Kwa hiyo ukileta ile sadaka inamsaidia mchungaji na ndio sadaka umempelekea Mungu.
Yes.
Yeah, yani kama yeye ndo anakuongoza kwenye njia, Mungu yuko hapa.
Mhm.
Kwa mtu ambaye anakuelekeza lazima umtolee kitu kidogo.
Yes.
Yeah, nafikiri ndio hivyo. Lakini kwenda kwa Mungu no, ila Mungu anahesabu bana, huyu leo amefanya hivi, ametoa.
Mhm. Ametoa. Yeah.
Natakiwa tena nimbariki afanye kingine kikubwa.
Asante sana. Okay.
Yeah.
Hivi ushawahi kukaa chini na kutenga dakika 5 au dakika ngapi za kutengeneza wimbo wowote wa kumsifu Mwenyezi Mungu?
Sijawahi.
Mhm.
Sijawahi
Kwa nini?
kumsifu Mungu na uwaga na msifu tu kimoyomoyo.
Kimwema.
Yeah. Kwa nini msifu kimoyomoyo? Unajua Mungu wetu bana, tukimfuatilia sana Mungu ni mtu kwamba kuna watu hapa hata hapa duniani hawakufanyii kitu kwa sababu wewe sasa unamtajataja kila sehemu bana, asante asante asante.
Mhm. Yeah. Yes. Yeah.
Ndio kama Mungu hivi, imagine ashatufanyia vitu vingapi mpaka tufike muda huu hapa tulipo.
Okay.
Ana vitu vingi sana vya makuu, ametuokoa sehemu fulani, yani vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo tukikaa hapa kila siku tunamsifia Mungu, tutakuwa hatutoweza.
Mhm.
Kama mama yako tu nitamlipa, huwezi kumlipa mama yako, ndio kama Mungu.
Au sio?
Kwa mzazi wa mtu, hata wewe usipofanya chochote kwake, atabaki kuwa mzazi.
Mhm. Yeah. Okay.
Hii hata kama usipofanya nini, eti kwamba akikutuma hapa ufanye, you know, tofauti na mama wa kambo.
Okay.
Mama wa kambo lazima atakuwa anakuhesabia.
Yes.
Yule mtoto mimi nimemlea sana yule. Je, mama wako anaweza kukuhesabia hivyo eti kwamba amekulea?
No.
Ndio kama shetani.
Okay.
Akikupa ajali leo atahesabu, nipatiaga ajali fulani akashindwa yule ndugu, ndugu Mungu anamlinda.
Yes.
Lakini Mungu hatuhesabu, ni kazi yake kukulinda wewe kama mtoto wake.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ushaona wangapi wanamshukuru baba?
Mhm.
Hakuna.
Hamna.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani Mungu ni kama baba yetu, endelee tu kutulinda ndio kikubwa.
Okay. Yes.
Yeah.
Tuongelee hapo hapo nini mtu kumshukuru baba ya nini? Hivi ulilelewa na baba mama?
Mimi wote, lakini mamangu tuseme kwamba mimi nimelelewa sana na watu tofauti tofauti.
Watu tofauti tofauti. Kwa upande wa mama umekaa kama miaka mingapi?
Upande wa mama hata bado nilikuwa mdogo sana. Nilivyokuwa na miaka kama 7 ndo nikaenda kwa baba. Kama 7 au 8 kama sijakosea.
Yes.
Ina maana nitoka kwa mamangu bado mdogo.
Okay. Hivi ile kauli ya kusema kuwa mtoto akilelewa na mama sawa, mama anakuwa anampotosha mtoto nini ili mtoto amchukie baba, iko sawa ile?
Iko sawa.
Iko sawa? Okay. Aina gani ya message ambazo ukitumia WhatsApp huwezi kujibu?
Kwa sababu oya vipi? Alafu anijui. Anijui mimi simjui. Oya vipi? Siwezi nikajibu. Lakini akija na utangulizi vizuri kwamba wewe fresh mwanangu, mimi ni fansi wako, hapo nitajibu tena kwa haraka sana.
Yeah.
Lakini mtu akija tu oya vipi? Waga naangalia nani? Kwa ndo kama hivyo.
Au sio? Yes, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya kazi nyingi sana na Director Spy, sawa? Labda tabia tatu ambazo watu sijui kutoka kwa Spy.
Spy ni anapenda mademu kwanza.
Napenda madevu sana.
Yeah. Alafu Spy ni mtu anapenda, ni mtu anapenda brand.
Okay. Napenda brand.
Brand ikisema brand, brand yake waga msanii huwezi ukamuendesha hivi hivi kama wewe sio Nyago huwezi ukamuendesha.
Yeah. Mhm. Yeah, tofauti na Nyago hakuna msanii yote ambaye anaweza kumuendesha Spy.
Sidhani kama kuna mwingine, labda wengine, lakini mimi kwa mimi naona kama wewe sio Nyago wala paka, no, au Grand Music nzima huwezi kumuendesha kivi hivi.
Yeah. Yeah. Huwezi. Mhm. Yes. Au Okay, ya tatu.
Ya. Ya tatu ni mtu ambaye anapenda kazi sana kuliko chochote kile.
Yeah. Napenda kazi sana. Mhm.
Kwa masuala ya kazi waga hapendi kupindisha.
Hapendi kupindisha.
Anampendea hicho sana.
Yes. Tunaelewa moja ya watu ambao wanaelewa kila kinachotokea location ni msanii mwenyewe husika. Hivi ni aina gani ya mademu ambao hutaki kabisa wawepo location kwako ukiwa na shoot?
Mademu ambao sipendagi ni wale mademu
Yes, tukiachana na Vixen, wale nini amekuja kuangalia ni kazi inayofanyika pale. Aina gani ya mademu ambao hutaki wawepo?
sitakagi demu ambaye anashabikia mtu mwingine afike kwenye sehemu ambako mimi nashutia. Of course maana ananitoaga kwenye mood.
Anakutoa kwenye budi.
Yeah, unajua mademu hata kama anaweza kawa amekupenda, anapenda kitu unachokifanya, lakini atapenda mbele yako atamke mtu mwingine ili wewe uumie kwanza, ujue kwamba yeye hana muda na wewe.
Mhm. Yes. Okay. Yes.
Lakini muda wake mwingi anauchezea kukufuatilia wewe.
Mhm. Yes.
Yeah, kwa mademu kama aina hiyo sipendagi kabisa. Hata Vincent akija, yani ukiniletea video Vincent yani yeye ni upande mwingine ndo anashabikia.
Yeah. Mhm. Yes.
Sipendi.
Uweze ukafanya naye kazi.
Naweza kufanya, lakini kuna muda nishakuwa kama yani siko tena kwenye mood.
Upo nje ya mudi tunasema au sio?
Yaani nafanya naye kwa sababu kama yani nafanya kama nadharau kwa vitu kama hivyo.
Eh.
Kwa siwapendi hao watu.
Wapendi au watu.
Yeah.
Ah, labda ushawahi kukataa mkono wa shabiki ukihisi labda amekuja kuchukua nyota yako.
Mimi huwaga sina imani hizo bro, kama nilivyoongea.
Yes.
Kwa wengi wanaendaga wanajisifia kama nimefanya Nyago nyota.
Yeah.
Wakinigusa eti wameenda na nyota yangu, lakini mimi huwaga sina imani hizo. Kwa tena najipongeza kwa tena kesho naona it song.
Yeah.
Ya ndo mambo yanavyokuwa. Kwa sijawahi kukataa mkono wa mtu yoyote yule, awe nani awe nani, sijawahi kukataa.
Yes.
Ila kuna wengine waga naona kama ni yani moyo tu nakataa, wewe tusalimiana naye, basi najikata. Wewe tufanya hichi najikata, ndio hivyo.
Okay. Mm.
Lakini kwamba nikiwa bana mimi nina mashati katika maisha yangu, no, mimi natembea ninavyotaka labda yani mimi mtu mmoja tu ambaye sitakagi anizungumzie vibaya wala yani ni mkwazi ni babangu.
Mm. Mhm.
Basi.
Baba mzazi tunasema.
Babangu mzazi na brother zangu mmoja tu ya Grawe Longo waga namheshimu sana.
Mhm.
Sipendagi yani nikimkwaza naona kama nimekwaza babangu vile. Yeah.
Ah, tuseme msanii mmoja ambaye wa hapa nyumbani, okay, ambaye ukikuta miskolo yake unampigia muda huo huo, yaani huwezi ukapoteza kabisa hata dakika moja bila kumpigia.
Yangerula.
Young Rule. Why Rule?
Namheshimu sana, yule ni brother.
Mhm.
Yani najikutaka kwamba mimi bila yeye hamna Nyago.
Hamna Nyago.
Yeah, ndio ninavyojikuta.
Watu muhimu sana.
Kwa hiyo Yangerula ni mtu ambaye namheshimu sana.
Mhm.
Of course hata na Kedina anaweza kaa hivyo, lakini namchukulia kama mdogo wangu. Kwa hiyo mtu akiwa kama mdogo wako na Kedi atafanya nini?
Okay, muda wote nitampigia.
Napita, lakini mpaka akinipigia najua kwamba kuna tatizo wala anataka aniambie kitu fulani.
Mm.
Kwa lazima nimwaie.
Yes.
Yeah.
Labda ukiwa studio nini kuweka sauti kwenye masuala yenu yale, sawa? Ni kauli ipi ukisikia kwa wana pale huwezi ukafanya kazi au inakutoa kabisa muda wa kurekodi?
Kauli ipi bana?
Mm. Ni kauli kabisa ukisikia inakutoa mudi kabisa na kusitisha kile ulichokuwa unakifanya.
Hakuna wimbo hapo. Waga nitoa kabisa. Hakuna wimbo hapo. Alafu mimi nakubali kitu ambacho nachokifanya, alafu mtu ananiambia kuna wimbo. Waga na naona kama mtu ananizingua kweli.
Ai, kauli kama hiyo ndio inakuua sana.
Yaani hapo naacha. Hata mnibembeleze sasa. Yeah.
Kwa hiyo ukishasitisha hapo ndio unapangua wimbo naanza mwanzo vipi?
Naanza mwanzo kwa sababu mimi sipendagi mtu akosoe kitu changu.
Sasa unajuaje yule ambaye alitoa kauli kama ile ni mnafiki wako? Huenda ngoma ilikuwa ni kali nini hapo akataka kukuharibia tu.
Bora nikosoe kwanza nijione kwamba nimetoa kitu alichokuwa nakiongelea.
Mhm.
Kuliko kwanza kumdadisi kwamba ni mnafiki au niko hivi.
Yes.
Bora kwanza nikosoe kwanza.
Okay.
Yeah.
Nyago kama Nyago.
Yeah.
Na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wana edit picha kabla ya kupost Instagram wake.
Mimi huwaga na edit na
Naweka filter zile.
ila huwaga tu naongeza kama mwanga tu.
Filter hizo mzee.
Lakini sema huwaga na edit, naweza nika edit au akanitumia nimeeditiwa, lakini mimi kuanza kupoteza muda mwingi nijitoe hapa nioke kwenye gorofa, mara niko kitandani, niko kwenye kitanda kizuri, no huwaga sifanya mambo.
Ehe. Mhm. Akafanya hivyo. Okay.
Vumbi vumbi.
Yes.
Nini nini, tope tope, twende nayo hivyo hivyo na post.
Mhm.
Yeah.
Yeah. Ah, hivi game kama unavyoicheki nini ni ile ile ambayo tulizoea hapo before au vipi?
Sio ile ambayo tumezoea.
Okay. Labda ni tofauti gani ambayo umeona kwenye game?
Utofauti hapo kila utofauti upo pale wanaposubiria Nyago atoe kazi na wenyewe ndo watatoa.
Okay.
Ndio tofauti ulipo hapo.
Ndio tofauti ulipo.
Ina maana kwamba kama Grand Music haijatoa, hatuwezi kupoteza muda wetu wa kwenda studio wala kufanya kazi.
Mm. Yeah. Okay. Aha.
Ina maana Grand Music imetoa, wameimba nini?
Mhm.
Hapo na sisi tungoja tuingie hapo.
Yeah.
Ya, huo ndio tofauti. Maana kila mtu anamvizia Nyago akitoa, Grand Music ikitoa, tunapita nao.
Okay. Yeah.
Kwenye ule pepo wetu anapita nao.
Mhm.
Nafikiri ndio hivyo.
Ah, kuna familia au tunasema ni wana, okay, ambao wanadai kuwa kuongeleka ongeleka mtaani sasa hivi muongeleki mzima kabisa. Hii ina ukweli eh?
Ukiwa unamzungumzia Nyago kwamba amepotea, ina maana bado unamjua, bado Nyago anaishi.
Yeah, bado anaishi.
Yeah, ina maana toka nimeanza muziki wa hapa kwetu, waga ni mtu ambaye anazungumziwa sana kwa mabaya.
Mhm. Okay.
Yeah, ila ni mtu ambaye ana jina kubwa kuliko msanii yoyote hapa.
Mhm.
Kwa nini niongee hivyo?
Yes.
Kila msanii atakayekuja hapa lazima kwanza aanze kumwangalia Nyago yuko wapi.
Mhm.
Nyago yupo au hayupo? Yupo.
Okay.
Ndio naye anaanza kufanya kazi.
Au sio?
Yeah. Na maana sisi Grand Music tulikuja kuleta muziki wa hapa uwe unafuatiliwa sana.
Mhm. Yes.
Tulikuja na mabadiliko mengi sana kwenye kazi yetu.
Okay.
Kuna watu walikuwa wanafanya kitabu shoot video bro, wanaenda kufichama.
Mhm.
Aliweza kufanya video mbele za watu vile no.
Yes.
Sisi tukamwambia ba no, hata mbele za watu na shoot.
Okay.
Tukaanza kuleta makamera, watu wanashangaa kamera ile.
Mhm.
Ile kumbe kishoot.
Yes.
Ndio hivyo. Kwa hiyo tulileta vitu vingine tofauti tofauti. Watu walikuwa wanafikiri kamera ni za picha tu.
Okay.
Yeah.
Mhm. Tunasema kila mwanadamu bwana anakuwa na kazi zake au tunasema maisha yake fulani au kazi ambayo aliwahi kufanya hapo before kabla ya kupiga hatua kidogo nini, ambapo ukikumbuka ile kazi inakupa motisha fulani. Ah, ni kazi ilikuwa ni ngumu sana nini na nini na nini. Labda ni kazi ipi ambayo unaikumbuka ya siku zilizopita nini, ambayo ukikumbuka inakupa motisha au inakupa nguvu kuendelea kupambana ili uyafikie mafanikio?
Kazi ya kwanza ambayo nishawahi kuifanya katika maisha yangu.
Yeah.
Kwa mimi babangu hangaiki wala ana njaa za kishenzi. Hata mimi mwenyewe kwamba nilikuwa naishi kwenye mazingira, nalelewa kwenye mazingira ambayo ni mazuri.
Yes.
Ila nilivyoletwa hapa nikaja, nilikuwa nimekuja kimasomo zaidi, lakini kajichanganya changanya mimi na mzee kuongea kwetu kumepungua sana.
Mm.
Kwa hiyo niliingia kwenye wakati mgumu wa kutafuta hela.
Okay.
Kana najikuta kwamba napambania masomo na huko natafuta hela. Sasa nikajikuta no, sasa shule na hela wapi na wapi?
Yes. Okay.
Nikaacha shule nikaanza kutafuta hela. Kwa hiyo niliingia kwenye kazi ya ulimaji.
Yeah.
Nikawa mlimaji, nikawa ninalima. Nikawa na kama ndo tuseme kumwagilia maji kwa rose.
Yeah. Okay.
Ya niliaroze sana mchicha, mboga uchungu, mambo mengi tu, nyanya, tomate, vitu vingi tu.
Okay. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo nilifanya kazi hiyo sana na ni kazi ambayo kama nikimwona mtu anafanya nasema da, maana amenikumbusha.
Yes.
Yeah.
Amekukumbusha.
Kwa nilipitia hiyo hali na mzee wangu alikujaga hapa akaniona, mwanangu kumbe ndo kazi ambayo naifanya hii.
Yeah.
Yeah. Nafikiri ni support, lakini baada ya kuona vile alienda na picha mpya.
Mm.
Fika nyumbani akaanza kunibadilisha tena, akanirudisha kwenye hali yangu ya kawaida.
Yes.
Nikarudi kama nyago, nyago kama nyago, ndo nikaanza tena na sanaa yangu ya muziki.
Nyago kama nyago, au sio?
Nikaanza kupambana na muziki. Yeah.
Kazi gani huwezi kufanya hata kama una pesa?
Kazi gani siwezi nikafanya kama hata kama na pesa sina pesa?
Hauna pesa. Yaani hata kama ndani hauna mia alafu akakuletea hiyo kazi. Ah, hii siwezi kufanya.
Siwezi nikafanya udarisi.
Una pesa.
Yaani unajua kwanza wale wajamaa waga ni waaminifu kwanza.
Huwezi ukafanya hiyo.
Akiambiwa kwamba ni buku mbili na mzigo nenda sehemu fulani, lazima ule mzigo ufikishe kwanza.
Okay.
Lakini hamna eti kwamba atachukua kingine hata 2000 hapa ongezee, no, hamna.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi kazi ambayo kwamba hata sipati hata chochote cha kuvuta huku bro. Hamna mafanikio hapa bro.
Yes.
Yeah.
Tukiachana na maswali matano ambayo nimekuuliza ya mwisho, maswali mawili ambayo nayakumbuka.
Tukiachana na maswali matano ya mwisho.
Ambayo nimekuuliza, maswali matano ambayo nayakumbuka.
Maswali matano ni mengi sana, hata mmoja siwezi nikakumbuka.
Mm.
Maana unajua bro, mimi na mambo mengi kichwani. Yeah.
Okay.
Kumbuka maswali.
Kuna mambo mengi sana. So huwezi kukumbuka swali hata moja.
Yeah. Yeah.
Na haya matano ya mwisho.
Bro, labda nikumbuke tu. Unajua mimi shuleni bro, niliacha kufikiria sana mambo ya shuleni nilipoingia tu kidato cha kwanza. Nikaanza kuyasahau masuala ya shule.
Ukaanza kusahau swala shule.
Form 1 tu nikaanza kusahau vitu vingi sana.
Mhm.
Yeah. Ila akili yangu huwaga ishakuwa nzito kwenye vitu vya ku. Lakini ukiniambia muziki bro, nianze kuandika hapa, takesha hapa ndo nafanya vitu vingi.
Mhm.
Yeah.
Hivi mwana wemo sawa. Ni moja ya kazi ambazo unazikubali sana kwenye nyimbo zako zote.
Mwemo. Hamna.
Nyimbo gani unaikubali sana?
Ni Musa waga na ni ngoma ambayo inanigusa sana.
Ni sawa. Kipi ambacho kimekushawishi sana mpaka uikubali zaidi ya ngoma zote?
Nile story tulitengeneza ya mimi na Shani.
Mm.
Yeah. Unajua Shani ni mwanamke ambaye kwamba nampenda.
Yes.
Nampenda na ananipenda.
Oh.
Kwa hiyo tulipitia mengi mpaka tutengeneze ngoma kama ile.
Mhm.
Mimi kwa upande wangu nikisikia waga na inanigusa sana.
Okay.
Yeah.
Ukisikia sana hizo stories zinakutaja.
Naona kama unaona pale nilipoimba kwamba malakano imavunga wakwa na ineshie tata mbochi icho isauja mbazwalili balo.
Mhm. Okay.
Yaani kama namwambia, yani unajua mimi sina hata mbuzi ya kuja kuipeleka kwenu. Na ni kweli ndo nilivyo mimi, maisha yangu najipambania mimi kama mimi.
Yes. Mhm. Mhm.
Najikuta kwamba nikifikiria hivi tu yani sio poa tu, sema tu tunaishi na mwanamke kwa sababu ya upendo.
Inakuwa sio poa sana. Yes.
Yeah.
Kuna kauli ambayo sister yetu au tunasema ni bimdada pendwa kabisa ambaye ana trend sana mitandaoni kwa hapa nyumbani, okay, ambaye ni Florence Anastasia. Kuna kauli ambayo anapenda kuitumia kudai kuwa vijana wengi wanatumia muda mwingi sana kwenye kufocus kuwaaminisha watu kuwa wana pesa huku hawana. Hii iko sawa?
Iko sawa.
Unatumia muda wako mwingi sana kuwaaminisha watu una pesa lakini hauna.
Una pesa, una pesa. Iko sawa.
Aha.
So unaona kama wasanii wengi kama wanavyoonaga wakija mbele ya kamera waga wanaongea kwamba ana hela. Lakini ukiniona mimi kauli zangu hapa sijatumia kwamba nina hela kubwa.
Yeah.
Na maana sisi bado ni wasanii ambao tunategemea msaada wetu mwingi sana huko Marekani.
Okay.
Kwa hiyo nikija kuongea hapa bana mimi nina hela, hata yule mtu akunisaidia Marekani hawezi kanisaidia.
Okay.
Kwa hiyo kauli yake ni kwamba tukitumia ule muda sana mwingi wa kusema mimi nina hela bana.
Mhm.
Yaani sito focus kutafuta hela, nitakuwa muda wangu mwingi naupoteza kwenye kuhamisha wakati kama nina hela lakini sina hela.
Kuwaaminisha watu kuwa una pesa. Mhm.
Na maana nikiwa nachukua ule muda natafuta hela, naomba watu najishusha bana mnisaidie.
Yeah. Mhm.
Itakuwa inanisaidia sana kuliko kupoteza kuambia watu kwamba mimi nina hela. Maana unaweza kufungua hata umenunua bando ukaingia mtandaoni kama mimi nina hela bana.
Okay.
Kwa hiyo kwenda kumwambia bana nisaidie hata 100.
Mhm.
Kwa hiyo mimi naona nampongeza, kauli yake ni nzuri, naendelee.
Mhm.
Yeah.
Ah, hivi wewe na baba mawasiliano yako vizuri eh?
Baba anaweza kaa vizuri na sio vizuri.
Yes. Mhm.
Sababu yangu mimi ni mtu ambaye anapenda mafanikio yangu sana.
Yes. Okay.
Anapambania sana, lakini inapotokea kwamba swala akisikia kwamba mwanae anamefanya kitu kingine ambacho yeye anakiona kwamba hichi kinaenda kumfelisha mwanangu, waga nachukia sana na waga mawasiliano kwanza nayakata kwa muda.
Mhm. Anayekata kwa muda.
Lakini kwa sababu ni mtoto tena ataongea na mimi. Ila hapa kati tuko vizuri.
Yes.
Tuko vizuri, tunaongea vizuri na ni mtu kwamba anapenda mafanikio yangu.
Okay. Mhm.
Mimi baba alishawahi kunikataza kuoa.
Ashakataza kuoa.
Alinikatazaga tu. Yaani hivyo nimependa muziki.
Yes.
Usiwahi kuoa. Kwa sababu mimi baba yako nipo nitakupambania.
Mm.
Na ni kweli mimi babangu anaweza kunipambania Tanzania na nikawa maarufu mkubwa tu, mtu mkubwa.
Yes. Okay.
Lakini mimi nasema hii hapa kwetu pamenifelisha sana vitu vingi.
Okay.
Siingia kwenye masuala ya kuoa. Kwa najikuta muda mwingi, je, nikapambane kwa baba?
Yes. Mhm.
Mwache wake.
Yeah. Ah, that's yeah.
Najikuta kwamba ukiwaacha wanakuona alishindwa.
Alishindwa.
Kwa naona kwamba nipambanie, japokuwa wake wananibana vitu vingi, lakini naamini kwamba mzee wangu anaweza kunifikisha mbali na huo uwezo anao.
Yes. Okay.
Kwa sababu ana connection nyingi, ana mambo mengi mjini pale.
Yes.
Akanifanya mimi nikawa mkubwa, lakini na fail kwa sababu nishakuwa na watu wengine ambao nawasaidia mimi.
Okay.
Kwa hiyo babangu muda wake mwingi anachukua tule muda wa kumfikiria mwanae asianguke.
Yes. Mhm.
Hata hapa nilipo nisianguke.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio maana yeye akiwa anaongea na mimi sana ataingia kwenye masuala kunitoa hapa mimi. Kwa hiyo anachukua muda mwingi wa kukata maongezi na mimi. Kwa zile shida zangu nizipambanie mimi kama mimi, nione kwamba ugumu wa maisha jinsi ulivyo, lakini ni mtu ambaye anapenda mafanikio yangu sana.
Okay. Mhm.
Nampenda sana baba yangu.
Unampenda sana.
Yaani katika ngome tu kwamba nimwimbie mama, mimi siwezi kumwimbia mama, naweza kumwimbia baba.
Unamwimbia baba.
Yeah.
Why?
Maana ni mtu ambaye namheshimu sana na nampenda sana.
Mama.
Mama nampenda, lakini simpi ile nafasi ya baba, haana ile nafasi ya baba kwangu.
Mhm.
Ya, japokuwa watu wengi wanasemaga kwamba mama ndo kila kitu fresh, lakini mimi baba ndo namba moja kwangu.
Yes. Tuongelee hapo hapo kwenye masuala ya familia kidogo.
Yeah.
Maana kama sikosei, kuna swali ambalo nilikuuliza kuwa uliwahi kuishi sana na baba au mama. Okay, ukawa umedai kuwa ulilelewa na watu tofauti tofauti.
Na upande wa baba.
Ehe. Labda ni kipi ambacho kilitokea kwenye maisha yako, historia nini ambayo ilisababisha wewe kutengana na mama, baba akaenda huko, ukawa unalelewa na watu tofauti tofauti?
Yeah, unajua wanawake, mwanamke siku zote tunampaga yeye sheria mbele ya mwanaume.
Yes.
Lakini kuna muda mwingine wanawake waga wanatukosea sana. Sana tena sana, lakini tunawapa wao kwa sababu wao ni watu ambao wana huruma na tunaona, lakini kuna wengine wanawake bwana vichwa vyao sio kamili kama wanawake wengine.
Yes.
Kuna wengine hawajakamilika kuitwa wanawake.
Mm.
Wana vichwa kama wanaume. Yaani anataka yeye awe na mmiliki mume wake bana, wewe tufanye cha kufanya. Sasa kuna wanaume wengine tukifanywa hivyo waga tunaanza kufikiria mengine. Kwa hiyo mimi niseme kwa upande wa babangu, japokuwa hajawahi kunielekeza au kuniambia chochote kile, ila familia yangu yote waga namsifu mamangu sana tu kwamba alikuwa mtu mzuri sana.
Okay. Mhm. Yes.
Lakini mimi nikifuatilia kwa akili yangu naona kwamba mamangu alikosea vitu vingi sana.
Mhm.
Yeah. Lakini niseme nimelelewa sana na babangu, maana ndugu yake ya babangu ni ndugu yake, yeye ndo alifanya kwa heshima ya babangu, ndio maana alikuwa ananilea.
Okay.
Afu tena babangu alikuwa bana, kaeni na mtoto wangu. Mimi naona kwamba akija kwenye masuala ya shule, unajua tuliishi sana mbali na baba kwa sababu ya shule.
Mm. Mm.
Sisi tulikuwa tunakaa Dar es Salaam, niliingia Dar es Salaam 2009 hivi au na 8 kama sijakosea.
Mhm. Yeah.
Yeah. Nikatoka nikaja kambini nikaingia 2012 ile kama 13.
Mhm.
Nikaja kishule. Kule Dar es Salaam tulikuwa tunasoma kwenye shule inaitwa shule gani sema nisahau siku nyingi.
Yeah.
Ilikuwa Kifaransa. Na maana fundisha Kifaransa na Kiingereza, lakini Kifaransa ndo kimetawala pale.
Okay.
Sasa ile shule ilifungwa, ilikuwa tofauti na vitu vya serikali nini. Serikali ilikuwa haijihusishi sana na hao. Kwa hiyo ikafungiwa. Ilivyofungiwa sababu akaona no, wanangu hawezi kukaa bila elimu.
Bila elimu. Yes.
Ikambidi baba atuchukue atutoe pale tuje kambini. Kwa tulivyokuja kambini ndo tukafika kwa shangazi pale.
Okay. Yes. Mm.
Aliona tu kwa shangazi akasema no, shangazi ana watu wengi, ana watoto wengi ambao anawalea, afu tena mkimuona vizuri ni mwanamke, hatuwezi kumpa mzigo mzito. Kwa nyinyi tena wawili mkae hapo, kwa mimi siwezi nikapata kila siku hela ya kuwa anawali. Alisha bora mkakae kwa baba yenu mdogo. Tukatoka pale kwa shangazi tukaenda kwa baba yetu mdogo, tukawa tunakaa pale.
Okay.
Tukatoka pale, sasa hivi ndio naishi kwa shangazi mpaka leo.
Okay.
Ya.
Hivi ulitoka kwa mama na umri gani?
Nisema kama miaka 8 au 7 kama sijakosea.
Miaka 8 au 7. Muda una umri gani?
Sasa hivi na kama 22 hivi.
22. Hujamisi mama?
Mama huwaga na miss lakini sio sana.
Sio sana. Ah, tuseme siku zilizopita au miezi.
Mama huwaga si miss kwa sababu sijaona mafanikio.
Hoja na mafanikio, lakini ukiwa na mafanikio utamisi.
Ya, lakini mafanikio nitammiss. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu gani? Unajua anaweza kumleta mama akawa ananitegemea mimi na ndevu sasa hivi.
Yes.
Hata babangu sasa hivi anataka ale kitu cha nyago. Unaona? Babangu mwenyewe ana hela lakini anataka ale vitu vya nyago.
Okay, una ndevu sasa hivi.
Ana hela lakini anataka nyago siku moja nimpe hata 200,000. Unaona vitu kama hivyo. Afu mama yangu naye akija anataka mimi niwe namhudumia.
Okay.
Unaona, host jana mafanikio siwezi nikammiss, naona kama naongeza shida.
Unaongeza shida.
Yeah.
Ah, lakini uliposti kupitia mitandao ya kijamii, sawa? Picha ya mama na dada, ukadai kuwa suni tu utaenda kuwaona upande wa pili. Lini tutegemee utavuka kwenda kwa cheki?
Nilicancel ratiba. Nilikuja kujikuta kwamba nakosea.
Yes.
Sija na mafanikio, nitampelekea nini mama yangu?
Okay.
Miaka mingi sana tujaonana.
Yeah.
Ya, nitaenda nini mbele yake? Nitajitambulisha na nini? Naenda kumuonesha macho matatu?
Yeah.
Jibu hapana. Lazima niende na vitu vya kwenda kumpa. Kwa na kipindi kile nilipost video kwa sababu kuna matatizo ambayo yalitokea kwa dada yangu na mama yangu, nikajiona kwamba kama kwa sababu ya umbali ndio maana wanaishi vile, ndio nikajikuta kwamba nimepost, lakini mzee wangu alichukulia vibaya ile kauli.
Alichukulia.
Hadi akafika kuniblock nini nini.
Okay.
Ya, kwa akaona kwamba huyu mtoto ambaye nilikuwa namtegemea kumbe naye yuko hivi.
Kwanza akakublock yani.
Kwa hiyo ikanibidi mimi ninyenyekee nimwombe baba msamaha.
Kumbe sifuri. Okay.
Lakini mimi sikuwa na maana mbaya, maana yule ni mzee wangu na wote ni wazazi wangu.
Yes.
Yeah.
Ah, hapo hapo tuongelee kwanza issue ya familia. Sawa? Kama unavyodai kuwa ulitoka kwa mama una umri wa miaka 8, alafu maza ilikuwa ni hivyo nini, yani anataka yeye ndo amiliki baba. Hivi ubaya, sikiliza, sawa.
Sijo
Ipo hivi. Tuelewe kuwa kuna swali ambalo nilikuuliza kama sikosei, ya kudai kuwa mtoto anapolelewa na mama, mama humjenga mtoto vibaya au kwenye tabia mbaya kumchukia baba. Hii ina ukweli au vipi? Au iko sawa ukadai ipo fresh?
Ina ukweli, ina ukweli. Ina ukweli.
Hivi hujawahi kuhisi labda baba yako anakupandikiza mambo mabaya ya kumchukia mama? Au kipindi hicho cha miaka 8 nini ulikuwa unajionea kila kitu na kucheka cheka?
Haitowezekana hata siku moja. Haitowezekana kwa sababu gani? Babangu hajawahi kuniweka chini akaniambia ubaya wa mama yangu. Lakini kama nilikwambia kwamba wanawake huwa wanaanza kuelezea ubaya wa mume wao mbele za watu. Kwa sababu gani nikwambia hivyo? Mwanaume huwaga na yani mke wangu ananifanyia hivi.
Yes.
Akajikuta kwamba nimemkuta mke wangu na mwanaume mwingine, hawezi kumhadisia mtu hivyo bro.
Yes, ni kweli.
Unaona? Lakini mwanamke na msangambo changa fulani yani.
Yeah.
Unaona hivyo vitu? Kwa nikikaa na mama lazima ataniambia babako ni mbaya sana, aliniacha nateseka na nyie na nini. Lakini baba hawezi kaongea hivyo.
Yeah.
Tu kama mama yenu nyie aliniacha mimi akaniachia nyie. Haitowezekana. Kwa upande mwingine huwaga tunasikiliza wanawake, lakini ndio mwingine huwaga anakosea. Ndio maana nimeleta mfano nikakwambia kuna wanawake huwaga wanataka wao wamiliki mume wao. Lakini sijaongea kama mama yangu alikuwa anataka kumiliki babangu. Because mimi kumiliki babangu bro ni kazi kubwa, ni mtu ambaye ni mtata sana.
Yeah. Ni mtata sana.
Yeah, kwa yani mama yangu hawezi kawa alikuwa anataka kumiliki, lakini kuna vitu baadhi walipishana, lakini mimi sijui. Lakini ninavifuatiliaga kuna baadhi ya vitu ambavyo nishaambiwaga.
Okay.
Lakini waga siviamini sana kwa sababu upande wa baba wote waga namkubali mama yangu kuliko wake zake wote wa baba.
Yes.
Yeah.
Okay. Sasa kwa nini upendo umepungua sana kwa mama
Upendo kwa mama umepungua na kumpenda baba sana.
na kumpenda baba sana? Yeah.
Baba ni mtu amenipambania sana.
Okay.
Yeah, amenipambania sana. Imagine nimetoka kwa mama nina miaka 8, alafu baba kanipambania hadi sasa hivi niko hivi.
Yes.
Je, mama alikuwa wapi? Sawa, alikuwa anahitaji kuishi na mimi.
Okay.
Lakini kwenye makosa huwezi ukarudia tena makosa. Kwenye kosa yaache yawe makosa tu.
Yes.
Unatakiwa ujichumie uombe msamaha.
Yeah.
Lakini mama alijikuta naye anaweza kawa baba na anaweza kawa mama.
Okay.
Ina maana vyote vile avichukua vitu kwa pamoja, yeye anaviweza. Sasa itawezekana.
Okay.
Lazima msaidiane, ndio maana Mungu aliwaumba wote wawili muwepo.
Yeah.
Kwa upande mwingine mama alijikuta yeye anaweza akachukua sisi na sisi wote akatulea. Kwa mimi ningelelewa na mama yangu nisingekuwa hata hivi, ningekuwa mtoto ambaye sieleweki sana. Ya, kwa namshukuru baba kwa ile kung'ang'ania kuishi na sisi.
Ya, ndio kitu ambacho huwaga namsupport sana. Japo kwa mama naye alikuwa anataka kuishi na sisi, lakini baba upande, yani nikimweka kwenye upande mwingi ambao nampatia percent nyingi, ni mtu ambaye nimenipambania sana na ananipendaga sana.
Mhm. Okay.
Yani ni mtu ambaye kwamba atakagi mimi niharibikiwe. Alafu tena kwa upande wa mama, kosa ambalo namuona kwamba yeye anakoseaga na aweze siwezi nikaishi naye, ni ile yeye anazaa na watu wengine, afu ana mtoto ambaye ana ndevu, ana ndevu.
Mhm. Yes.
Yaani kama mimi hivi ambao tu bado anajaza tu na watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo mimi hilo waga, kama yeye alikuwa anamheshimu baba asingezaa na watu wengine.
Yes.
Kuna wengine mama hadi sasa hivi waga hawana hata mwanaume.
Mhm.
Ina maana kuna vitu hapo kati sisi hatuelewi. Kwa hiyo unajikuta ina maana hadi upendo wa baba upungue kwa mama hivi. Tatizo ni nini?
Yes. Mhm.
Kwa kuna makosa ambayo mama alikuwa anafanya hadi baba apunguze upendo. Japokuwa baba yangu mimi ni mtu ambaye anapenda wanawake.
Okay. Yeah.
Hata mimi mwenyewe niko hivyo.
Oh.
Lakini sasa hivi naishi na wake zangu na watu wananiheshimu. Ina maana babangu upendo, yani upendo wa babangu kwa wake zake ni kama mimi nilivyo.
Yes.
Lakini wanawake wanajiingiza kwenye vitu vingi.
Mhm.
Yeah, kwa mama ni mtu ambaye kwamba nimepunguza upendo sana kwa umbali.
Okay.
Hatuko karibu, simuonagi, hata simu yake, hatuongeagi.
Yes. Mhm.
Kwa hiyo vitu ni vinachangia. Kwa hiyo siwezi nikampenda mtu na mtu ambaye niko karibu naye ambaye ananipambania, tena baba kanifanyia hili. Lazima nimpe upendo wa dhati. Lakini mama yangu sijamchukia, nampenda, namheshimu, lakini baba ndo namba moja.
Okay. Yes. Ah, kuna mwanangu fulani, okay, ni cha upole na kama sikosei tupo naye hapa, maana ni videographer wa Alobo Vibes TV, sawa.
Yeah.
Na mwanetu kuna kauli fulani ambayo anapenda sana kuitumia. Aliwahi kuniambia siku moja kuwa baba na mama yake walipokuwa wanagombana nini ndani, akajaribu kuingilia kati. Babake alimjibu kitu kimoja, mwanangu kuwa uyaone, au sio? Na babake akamshauri sana kwa inakuwa sio vizuri sana kurisi nini, kurisi ubaya, yaani ule ubaya labda mama na baba wamefaragana nini, huenda zile chuki zao ukaishi nazo wewe kwa kumchukia mmoja inakuwa sio poa. Iko sawa?
Iko sawa na iko sawa. Kwa sababu gani niseme hivyo?
Mhm.
Baba ni mwanaume na mama ni mwanamke.
Okay.
Siku zote mwanamke ataishi kwa kutafutiwa na mwanaume.
Yeah.
Ina maana mimi baba akifariki, mimi nitakuwa kama mume wake na mama yangu.
Okay.
Kwa sitakuwa nalala naye wala kufanya chochote kile.
Yes. Ila before ilikuwa hivyo hivyo, unaweza kumuoa mamako fresh.
Before ilikuwa hivyo, lakini unaweza kumpambania mama yako kwa chochote kama baba yake, kama mume wake.
Yes. Okay.
Hiyo ipo. Lakini je, mama yako anaweza kupambania kama mke wako?
Inawezekana pia.
Haiwezekani bro.
Inawezekana.
Haiwezekani.
Kuna mama wapambanaji mzee.
Unajua naongelea nini? Je, usichukue kwamba mke wako atakutafutia wewe chakula. Haitowezekana.
Okay.
Unaona? Mke wako
Na akikutafutia lazima thamani itapunguka ndani.
malengo yake hapo, yani mke wako ni atakuzalia, atakufulia, mama anaweza kafua kweli, lakini je mama atakuzalia?
Inawezekana.
Lakini wewe utampambania mama yako kama mume wake kwa nini? Kuna watoto wake anaweza kazaa na wanaume wengine wakawalea na wakakua, kaishi nao.
Okay.
Yeah.
Kwa
Kwa kama majukumu kwa upande mwingine, kama majukumu ya baba unayachukua, lakini mama anaweza akachukua majukumu ya mke wako.
kitu ambacho kina kudisappoint sana, okay, kama unavyofuatilia kauli zako ni hapo ambapo mama alichukua jukumu la kuzaa na wanaume wengine, au sio?
Yeah, unajua mimi ni mtu ambaye nina wivu sana.
Unaweza sana.
Afu hata mamangu mdogo, mke wa babangu ambaye niliishi naye, sikuwa napenda hata aongee na mwanaume mwingine.
Mhm. Yeah. Yeah. Okay.
Kwa vile mimi ninaochukua kama hilo ni kosa kubwa sana ambalo mamangu alifanyaga kwangu mimi kwa upande wangu. Kwa nini sasa ni mtu mwingine wakati kuna babangu?
Okay. Mhm.
Yaani najikuta kama ule wivu wa babangu, yaani kama mimi ule upendo wa babangu uliamiaga kwangu.
Yes. Okay.
Kwa nini mtu yani mimi naonaga babangu akitongozwa wake zingine, fresh, baba yuko na mke mwingine pale fresh.
Fresh. Ina maana
Lakini mamangu mimi hapa ananizingua. Ndo kama yani namuona ni mamangu hivi.
inakuwa sio poa.
Yaani yule vile kuna anatoka mamangu.
Yes.
Yaani waga kinaniumiza sana kwa upande wangu mimi kama mimi.
Inakuwa Mhm.
Lakini kuna wengine wanapenda mama zao, wanasupport na wanachukia baba zao, wanatukana baba zao fresh, lakini mimi siwezi kumtukana mama yangu wala baba yangu.
Mm.
Lakini wana nafasi zao tofauti.
Yes.
Baba ana nafasi kubwa sana katika maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Hivi hichi kitu ambacho kimemkuta Ommy Dimpoz hapa, unaweza ukafanya kitu kama kile kumkana mzazi?
Haitowezekana hata siku moja.
Haitawezekana.
Yeah.
Au sio? Tuongelee kwanza issue ya shemeji yetu Hadija. Haja.
Ajabu.
Jambo.
Ajabu.
Tutarajie mwezi huu au sio?
Yeah, Mungu akisaidia.
Akisaidia mwezi huu hapa.
Yeah.
Tunaelewa mzazi bwana, au tunasema mtoto wa kike ujauzito ukishakuwa saizi fulani nini, baba kama baba unakuta anaingia sokoni, unasema market, unaenda kununua vitu tofauti tofauti. Nguo ambazo umenichukulia za kike za kiume?
Sijui.
Maana mimi nilikuwa naomba tu hela, natoa hela.
Yes.
Ya Hadija kuchukua ule muda wake akuwa anatembea na mimi sokoni, twende sokoni tukafanye no. Na maana yeye ndo anajua nguo gani amemchagulia mwana wetu. Ya, ni yeye mwenyewe, mimi nilikuwa tu hela.
Okay.
Ya.
Kimodo ajambo lake.
Kimodo ajabu.
Ajambo.
Ya, mzima kabisa.
Okay. Junior juzi juzi jana kama sikosei ndio ilikuwa birthday yake au sio?
Birthday yake ya.
Ulimpa zawadi gani mtoto wetu?
Ndio mimi nilimnunulia mdoli.
Mdoli. Thamani yake shilingi ngapi?
Lakini 10,000 sijauposti lakini wala kuweka public.
10,000. Okay.
Ila niliuposti hadi watu waliona kidogo niposti. Of course kwanza mwanangu alikuja kunikuta. Unajua kipindi Junior anazaliwa nilikuwa na hela nyingi sana mpaka sherehe ikafanya kubwa.
Yes.
Lakini kipindi happy birthday yake nilikuta mimi natoka Burundi.
Okay.
Kwa hiyo sikuwa nimejipanga. Kule Burundi nilikuwa nimeenda kwamba naenda kufanya tu yani starehe na mabosi na nini, lakini nilipokuja huku nilikuja kujikuta kwamba mfuko wangu umekaa vibaya.
Yes.
Ya, na nikaona tu no, acha tuishi tu WhatsApp. Mungu bado anatulinda, tuishi tu.
Yeah. Kwa hujaandaa party ya aina yoyote ile.
Tutafanya makubwa yoyote. Of course hata mimi mwenyewe hujawahi kuona happy birthday yangu nikipost kwamba Nyago leo.
Yes, I know. Najua.
Wakati mimi mwenyewe mwezi wa 9 huu hapa ndo nakuaga happy birthday yangu.
Yes.
Lakini sikufanya chochote.
Okay.
Huwaga sifanyagi chochote, natakaga nikifanikiwa ndo nifanye happy birthday.
Au sio?
So nikafanya happy birthday bado maskini bro. Yeah.
Ili ile kauli ya wazazi wetu nini, baba zetu au babu anakuambia, "Ah, enzi za ujana wangu mimi nilikuwa na pesa." Hapo kija kuangalia babu yale ndo aeleweki, ni karata asubuhi mpaka jioni.
Haya, ndani
Hiyo wage inatokana na nini? Wewe unahisi sababu?
inatokana na mpangilio wa maisha, alivyoseti maisha yake. Unajua kuna watu wengine alikuwa akiona akipata hela waimaliza, hataki kushirikiana na watu wengine. Unajua hela ni unatakiwa ushirikiane na watu ili hela zijizae.
Okay.
Ya, unajua sio kama una TV yako hapa Alobo Vibe. Je, uko sawa na Nyago?
Okay.
No. Mimi nitaimba, kuna muda wangu utaisha, kama sijafanya chochote naenda vitu vyangu vyote.
Yes. Pia hata TV itafikia hatua tutastop vitu kama hivyo.
Ngoja sasa nionyeshe Junior hatobaki na chochote kile. Lakini kuna TV zinakuwaga zinaishi. Kama kamera haijafa na kamera zingine zinanunuliwa, TV inaendelea.
Yeah.
Je, mimi muziki nitaendelea, Junior atakuwa naimba?
Ah, wale viewers waga wagandi
Gani zitapanda sasa, channel ni ya kwangu. Sio yangu, lazima Kedina atadai haki yake. Angalia hivyo. Kwa muziki hautakuwa Junior hatobaki tu kama amerisi babake muziki.
Okay. Yes.
Lakini TV anaweza karisi, mtoto akaanza kuwa ana watu, ndio maana kwambia hela zinadumu kama una watu wengine, unashare na watu wengine.
Yeah. Okay.
Bana wewe chukua hizo ukafungue duka pale.
Yeah.
Wewe fanya hichi. Ndio zinadumu. Kwa wale wazee labda walikuwa wanatumia tu wao binafsi.
Yeah.
Bana tuende kwenye pombe bana. Tumalize hapa hapa tu. Zikaisha kama hivyo. Yeah. Lakini
Wewe ni mtu wa kusikiliza sana ushauri wa wazee.
bahati nzuri mimi siishi sana na wazee.
Ishi sana wazee.
Kwanza mimi sipendagi sana kuishi na wazee. Of course because wazee, ukiishi na wazee sana story nyingi zinakuwa za vitu vya uchawi uchawi.
Uchawi uchawi mwingi sana.
Kwa hiyo mimi naogopaga sana uchawi. Kwa hiyo najikuta kwamba nikikaa na wazee yule tutaanza kuhusiana tu vile vya vitu vya usiku usiku, au akitoka hapo kama ni mtu ambaye anapenda Biblia sana, bana kuka mdogo mjukuu wangu, unajua Mungu ni hivi na sasa mimi vile vitu waga vinanisumbua.
Okay. Yes. Okay. Yeah.
Mimi niko kwenye hichi, wewe unaniletea hichi. Kwa hiyo sina muda mwingi sana na wazee kabisa.
Tuongelee issue ya Junior kwanza ambaye ni mtoto wetu, au sio?
Yeah.
Pita pita zangu Facebook nilikutana na ukurasa wake pale wa Facebook. Ana account Facebook.
Yeah, hadi Instagram.
Okay. Imemilikiwa na nani?
Mama yake na mimi. Lakini anaposti sana ni mama yake.
Mama yake na wewe. Mama yake.
Kwa sababu ukiona kumeandikwa Kiingereza kule, jua ni mama yake.
Mama yake.
Ukiona Kiswahili baba yake, kwa sababu mama yake ni msomi sana.
Baba yake.
Mke wangu amesoma.
Yes. Okay.
Yeah.
Wewe
Mimi sidanganyi bro.
ulikimbia sana shule.
Shule mimi na shule bana.
Hisabati nini unaruka madirisha.
Labda nikishafanikiwa nitafuatilia tena shule.
Ah, ila uwezi ukarudi sasa.
Nitafuatilia, so kuna masomo kama tuition
Okay, unaweza ukamchukua mwalimu nini ukamweka ndani.
ananifundisha fresh.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kujuta kwa wanawake wawili?
Sijawahi kujuta kwa sababu wote nawapenda. Ningekuwa mmoja simpendi, ningekuwa nishajuta kutokea kitambo.
Yes.
Kwa sababu yale mapigo yale, unajua mapigo yale, unarudi kwa wamekununia, unarudi huku kwa hivi.
Yeah, haeleweki.
Kwa mimi nafurahi kwa sababu wanawake zangu wananipenda na mimi nawapenda.
Yeah.
Afu wananipa upendo. Mashallah hadi nimenenepa, si mnaona wazee. Yeah.
Ah, yupo mwanangu fulani Laksha Baba OG, yes. Ah, kama photographer vile vile Alobo Vibe hapa hapa, au sio? Ah, mwanangu ana rafiki yake fulani ambapo huyo rafiki yake sawa, baba yake bwana ana wake wawili, okay, ambapo rafiki yake huyo huyo waga anakuja anamwambia, ah, mwanangu sio poa. Yaani usiku wa leo bwana baba alifika home, okay, alienda kwa bi mkubwa kule, bi mkubwa akamwambia aje kulala huko, alifika huko amerudishwa kule. So mimi nashangaa baba si angeingia site tu hivi wage na kutokea na wewe ukienda kwa Kimodo kule umetolewa nje, ukaja kwa Shani Bebe Star umetolewa nje, unaenda kulala kwa Dija.
Sielewi. Haijawahi kutokea.
Mhm.
Maana mimi wake zangu wote wanatamani mimi nikae nao tu.
Yeah. Okay.
Yaani huyu anataka mimi niwe wake tu mara moja.
Yeah. Okay.
Huyu na hivyo hivyo. Kwa akipata fursa kama hiyo mimi naishi huko nakaa huko siku mbili. Maana anaona hii basi kumbe hii mwanangu hana nafasi. Kwa wote wanatamani kukaa na mimi muda mwingi.
Okay.
Lakini anatakaga sana kuniambia kama hiyo kauli waga ni Shani.
Shadi.
Unajua yani yeye anatakaga tu tuishi tu kwa amani, unaweza kufurahi kwa huyu hivi na hivi, lakini Kimodo waga anaona kwamba kwa muda mwingine kama Shani anamnyanyasa sana.
Mm.
Unajua aliyemuingilia mwenzake ni Shani, lakini
Yes.
mimi mwanaume ndo niliamua, hawezi kusema ni amemuingilia.
Okay.
Kwa sababu mimi hapa mimi sina vile vya Ukristo eti huyu ni ndoa yangu nani, sina ndoa mimi.
Yes.
Wote ni wake zangu.
Mm.
Wote ni ndoa zangu, wote wanatakiwa wajivunie mimi basi. Ndio maisha yangu yalivyo.
Okay.
Kwa mke wangu yoyote yule kwamba kusema huyu ndo amemuingilia mwenzake huyu, no, mimi sina hivyo.
Mm-hmm. Okay.
Kwa wote ni wake zangu, kipindi nampenda Shani ndio kipindi nilimpenda Kimodo.
Yes.
Yaani kipindi na mheshimu Kimodo ndio kipindi na mheshimu Shani, na maisha yangu yako hivyo.
Mm. Okay.
Sema tu wanatakiwa ishi na mimi kwa akili. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye natafuta hela.
Mm-hmm.
Na natafuta hela.
Yes.
Alafu kwenye kutafuta hela kuna watu wananiambia kwamba nikifanikiwa nitasahau wake zangu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo natakiwa waishi na mimi kwa makini. Kwa hiyo nikaja nikafanikiwa hapa nikapiga chini.
Okay.
Kwa hiyo natakiwa ishi na mimi kwa makini, kwa kauli isiwe nyingi sana. Yeah. Lakini nawapenda sana.
Mtu akifanikiwa bwana, target ya kwanza anaanza kuwakimbia marafiki zake ambao alikuwa nao. Hii kwa nini?
Unajua marafiki ni watu wa ajabu sana.
Mm-hmm. Okay.
Marafiki wanaweza kawa wanapenda mafanikio na wasipende.
Yes.
Kwa nini niseme hivyo? Kuna mwana anaweza kaa na demu wake.
Yeah.
Demu wake akaona wewe umefanikiwa. Ai, mbona wewe rafiki yako kashafanikiwa, wewe uko hivyo tu.
Okay.
Kwa rafiki anaanza kukunja, mara huyo jamaa anaweza kaja nipokonya mke wangu. Kwa nini yeye amshobokee na mke wangu? Unaona hicho kitu? Kwa unajikuta kwamba wewe ukianza kuona zile hali rafiki yako ukifika nyumbani kwake kama anakunjia kidogo vipi?
Yes. Mm-hmm.
Wewe unaanza kuona ngoja nipunguze hapo ushikaji. Ushikaji unaanza kupungua kwa sababu wewe umefanikiwa, unaanza kupunguza. Kwa hiyo ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo wanawake waga wanatufanya sisi tutengane na watu wetu wengi sana.
Okay.
Unaona urafiki, ngoja nijikate, na yeye anaona yule bana ana hela, mimi sina hela.
Yes. Mm-hmm.
Anajipunguza. Kwa marafiki waga ni wale watu ambao kama mna hela na unakuwa na mtu ambaye ana hela.
Yes. Okay.
Kama hana hela hamna urafiki.
Uh-huh.
Na yeye kama ina maana maskini wawili ndio waga na marafiki.
I'm not. Mm-hmm.
Na matajiri wawili ndio hivyo na hivyo.
Yes.
Kwa sababu ukiwa tajiri alafu na rafiki yako maskini, ukiwa na rafiki yako mwingine tajiri, huyu maskini atakuwa anaona kama nyie mnamuendesha vibaya.
Yes.
Kwa hiyo anajiona kama yeye sio kazi yenu.
Okay.
Anakuwa anajitenga yeye.
Mm-hmm.
Anaona kwamba wewe sasa unamshobokea sasa huyu rafiki yako tajiri kuliko hata yeye.
Yeah.
Anashindwa kuelewa kama nyie wawili mna mazungumzo ya kazi, mnatafuta hela.
Yeah.
Ya ndo kama mimi napaka na washikaji zangu wengi sana walikuwa wananiambia mimi kuanza kufanikiwa vitu vya muziki nikaanza kuwafuta, nikamwona paka ndo maana.
Mm-hmm. Okay.
Maisha ndo alivyo, yule ndo ninashare naye vitu vya kazi na lazima tushauriane na nini na nini.
Okay.
Na yeye kuna marafiki zake hivyo hivyo na wao wanamlaumu hivyo hivyo. Ndo maisha yalivyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi baada ya yani kuona tunaanza kufanikiwa, mimi napaka tukaga chini tukaona no, tupunguze watu.
Yeah.
Yeah. Tukae na watu ambao tunafanya nao kazi.
Okay.
Labda KD ndio huwaga na marafiki wengi sana, unaweza kukuta mtu ana marafiki 100 anatembea nao na wasanii wengine, lakini sisi wawili labda unikute tena huyu naye ni ndugu yangu, ni mdogo wangu.
Yes.
Yes, hapo ndo naishi naye.
Mm-hmm.
Yeah. Kwa mimi ndugu zangu huwaga napenda sana kunisupport.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kushinda Insta?
Instagram.
Mm.
Yeah, huko ndo kwangu, ndo nyumbani.
Ndio kwako.
Kipindi naanza kutafuta followers huwaga nilikuwa naishi sana huko.
Mm-hmm. Yes.
Na hadi sasa hivi nazitafuta huwaga naishi.
Okay.
Yeah.
Peji moja ambayo huwezi ukafungua Insta na kutoka bila kuitembelea.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Unampenda sana jamaa.
Yaani bro. Huyu jamaa mwanangu da.
Okay. Hivi unaweza kumwekea rafiki yako sumu kisa ufikie mafanikio nini au target? Maana tunaelewa bwana kwenye upambanaji sawa. Target kubwa ni kufikia pesa.
Labda nimweke ndugu yangu.
Tunasema mafanikio.
Labda nimweke ndugu yangu.
Ndugu, sio rafiki. Why?
Mimi baba yangu alisha kuniambia kama Freemason ipo, nende nikamuoe yeye nifanikie.
Okay. Unaweza kufanya kitu kama hicho maisha yakiwa magumu.
Na ndo kama baba ashawahi kuniruhusu kwa mimi naweza kufanya. Lakini siamini
Ndio hivi nakuuliza, unaweza kufanya kitu kama hicho kiwa maisha yakiwa magumu?
aliniambia hivyo kwa sababu gani? Aamini kwamba Freemason ipo.
Amini.
Naamini.
Okay.
Ndio maana yani, na maana yeye alipopambana, baba yangu alipambana sana. Alikuja kuona hamna kitu kama hicho. Kwa sababu imagine kwamba kuna watu wangapi ambao wanahangaika, ambao na familia zao, kwa nini wasiwatoe watu wafanikiwe?
Yes.
Unaona? Kwa nini semi ndugu?
Yeah.
Naweza kumtoa ndugu, mimi nikifanikiwa nitaacha mali, nitaacha vitu vingi sana.
Yeah.
Na vile vitu hata yule ndugu kama alikuwa na watoto wake, watoto wake watakaa kwenye vile vitu.
Mm.
Wataishi navyo. Lakini rafiki sitakuwa nimeumiza familia yake bure.
Utakao familia yote.
Yeah, lakini ningekataa hapo ungekuwa ni tofauti na vile ulikuwa unafikiria. Kwa hiyo nimeona tu nikupeleke huko huko. Yeah.
Habari.
Okay, ambao walikuambia una sura mbaya, niwatumie message. Hivi mstari unapatikana kwenye wimbo gani hapa nyumbani?
Diskelo mdogo wangu.
Okay, wimbo unaitwaje?
Message.
Message. Asante sana Nyago Man. Okay. Labda tukiachana na hii issue, sawa. Turudi kwanza kwenye masuala ya muziki.
Sasa na hapo sana hapo ndo mimi nimependa hapo.
Hapo nimependa.
Yeah.
Okay, tuachana hizo niishe nini? Wana wengi sana sasa hivi wanadai management ndio imekuwa sababu ya muziki wa nyumbani kuyumba. Na wakati kuna watu ambao walikuwa waishaelewa na kila siku wananitumia message, "Oa, mwanangu, mbona sanaa ya nyumbani imenoga sasa hivi wanangu hadithi mwa." Okay. Sasa hivi yani nasikia huko nyumbani nini nyimbo za kina Diamond za kina nani hazipigwi tena, zinapigwa ngoma za hapo hapo nyumbani.
Yeah.
Lakini siku hizi bwana, cha kushangaza nilipita pita huko kwenye masherehe nikakuta nyimbo za wasanii wa nje ni sound vibaya.
Imeingia tena kwenye Buga zimeingia.
Sehemu ambayo tulikuwa tushafikia naona kama watu wamerudi nyuma.
Tunaanza kutoka.
Kwa hiyo kuna wasanii baadhi wanadai kuwa na kulaumu sana management ndio sababu. Hii iko poa.
Kwenye management inaweza ikawa ni kweli lakini isiwe ni kweli.
Yes.
Because unajua saa zingine huwaga wao wanatulaumu sana Grand Music. Na watatusamea kwa hiyo.
Okay.
Sisi ni wasanii ambao kwamba mtu akituvimbia tunapenda tuoneshe chuki na sisi. Of course sisi ni watu ambao kwamba wengi wakitaka kufanya kitu wanatuangalia kwamba sisi tunataka tufanye kitu gani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi tukikaa kimya sana huwa kama imekaa kimya.
Nikaa chini.
Kwa hiyo wangetusamee upande mwingine, lakini hivi karibuni tunarudisha tena kwenye sanaa pale inapotakiwa. Ila nitakachoambia wasanii, bila sisi wanaweza kufanya vitu vikubwa na vikaenda.
Okay.
Lakini wengi wanataka tu angalie Grand Music inafanya kitu gani. Uangalie bro, tukisafiri ndio nasikia wasanii wengine nao safari zinaanza.
Okay.
Tukirudi camp wengine wanarudi.
Yeah. Arudi.
Tukifanya hichi, tukishuti kambini na wenyewe wanashuti kambini. Kwa bro, vitu vingi hapa kwetu tunavifanya, wengi wanapendaga kumkopi Nyago amefanya nini, Young Ruler amefanya nini, Grand Music anafanya nini, Kirui sasa hivi anafanya nini.
Yes. Okay.
Na ndio maana tutaishia tu kuangalia angalia Kirui, kumbe tunajipoteza muda wetu bure wa kufanya maendeleo ya vitu vyetu vingine.
Yeah.
Ya, mimi niliumia sana kumsikia mdogo wangu Richkelo ameenda kama ndo True Lion kama ndo nini sielewi.
Okay.
Niliumia sana sana.
Okay.
Sana tu. Yule ni mdogo wangu, nimempambania sana na yeye amenipambania sana.
Yes.
Siwezi nikapenda Richkelo aharibikiwe. Ijapokuwa ni mtu bro, hapo hatujamaliza.
Yes.
Kuna muda Richkelo anaweza kuwa mkubwa Tanzania nzima akaja kunisaidia mimi Nyago. Akasema, "Eh, brother yuko pale anahangaika, ngoja nimchukue brother nimsaidie."
Yeah.
Haya ndo maisha. Lakini tena anaanza, yani kama ameanza sufuri.
Oh yeah.
Mtu ambaye alikuwa anaibeba Tigers afu tena leo ameanza sufuri. Bro, ya maisha. Tigers ni kundi kubwa sana.
Yeah.
Ukiachana Grand Music bro, hakuna kundi nyingine ambayo ina jina kubwa kuliko Tigers.
Okay.
Asikudanganye. Sisi tuliendaga Burundi tukakutana na Mr. Gavi. Alikuwa anajua madogo wa Tigers kuliko hata mimi.
Yes.
Na mimi ndo hapa ndo na jina kubwa kuliko hata madogo.
Okay.
Kukiachana Grand Music hapa Tigers wana jina kubwa, alafu tena mtu anaenda kuanza kwenye sufuri.
Yeah.
Kwa sana yetu hapo waga hatujiamini. Kwa walikuwa ametoa kazi ya kwanza ikaenda, kazi ya pili ikaenda. Kwa nini aje kufeli? Kwa hiyo inakuwa inatushusha sana hadhi.
Okay.
Kwa hiyo mimi ningeomba tu tunajiamini, tofauti na Kirubi sisi tunaweza kufanya vitu vingine ni vikaenda sana.
Yeah.
Tujiamini sisi kama sisi basi. Ni sasa mimi Nyago nikianza vitu vyangu hapa nitajiamini na nijikubali, nitafanya vitu vyangu vingine, nitakuwa mkubwa tu. Unaona? Lakini hatujiamini. Ya, ndio kitu ambacho tunachokifeli, ndio maana sanaa yetu tunayumba. Kwa hiyo tunasikilizia tu Nyago hajatoa na mimi sitoi.
Yes. Okay.
Nyago hajafanya na mimi sitoi. Na kuamini sana collaboration inamtoa mtu kuliko hata mtu kupambana yeye mwenyewe.
Yeah.
Mimi ukiangalia kwenye account yetu ya YouTube channel hakunaga collaboration ya mtu yoyote yule tofauti na wasanii wa Kirubi.
Okay. Yes.
Ndio Grand Music hiyo. Hakuna na video ya mtu yoyote yule. Wala wewe wa Grand Music hakuna. Au Jackson wa kizazi kipya amefanya, hakuna bro. Diamond amefanya hivi bro kwenye channel yetu Diamond awe wa nini? Labda iwe collaboration na yeye anaweza kaa.
Okay. Yes.
Lakini kwa sababu umri jinsi unavyozidi kwenda ndo muda unatakiwa wewe ubadilike. Unatakiwa kufanya hichi. Lakini utakuta machannel za wasanii wengine. Na hapo hivyo wanajipiga kifuani. Kwa nini uanze kujisifu wakati muda wako bado hujafanikiwa?
Yes.
Hujawa kama Diamond bro. Na hata Diamond hakuna siku utamsikia Diamond anajisifu na followers 10, oh, na K 10. No, Diamond bro.
Okay.
Bado anapambania afike nafasi kama wengine. Wakina Cristiano na malaki 4 followers.
Yes. Yeah.
Milioni hayo bro.
Yes.
Lakini wewe una bado unafurahia, bado uko tu kwenye K.
Okay, ngapi?
Kwa tunajipoteza sana kwenye sanaa yetu. Sisi Grand Music tumepambana sisi kama sisi mpaka sasa hivi tuna K7.
Yes.
Tunajiaminigi sisi kama sisi. Uto ulimkuta P-Boy pale, na wakati kipindi tulipoanza P-Boy alikuwa mkubwa kwetu sana tu.
Yes. Okay.
Unaona kina Ariston alikuwepo, akina nani?
Walikuwepo wakubwa, lakini tunajikuta kwamba siku na sisi tukatafuta tu, no bro, no.
Yeah.
Ah, bro.
Okay.
Hatukuwahi.
Yes.
Hatukuwahi.
Mm.
Na hata sasa hivi tunaweza tukawahi, lakini hatuwezi tukawahi. Kwa sababu gani? Hatuna ile pupa ya mafanikio. Tunasema sisi kama sisi tunaweza kufanya sanaa yetu nikawa kubwa, lakini wasanii hapa kwetu wanaamini collaboration ndio kutoka.
Yeah.
Ngoja nimtafute Nyago, ngoja nitafute Muda, ngoja nitafute fulani kwamba atanitoa.
Okay.
Jibu ni no. Kweli kuna watu ambao wanatoka wanatoka na collaboration, lakini nyota mwingine sio ya kwako.
Yes.
Wasanii wengi wamejipoteza kwa sababu ya kutokujiamini.
Okay.
Hawajiamini, alafu wanashindwa kuelewa kwamba muziki, msanii ni kujiamini kwanza wewe kama wewe.
Mm-hmm.
Na hii ni sanaa yetu.
Yeah.
Kikubwa tunashindwa kuelewa kwamba ukiwa nakuja na vitu tofauti tofauti. Unajua kipindi tulipoanza sisi tulianzaga na begani.
Okay.
Tukitoka begani, laza begani na lemba vikaja kuwa vitu vile tofauti sana.
Mm-hmm.
Ni maana tulikuwa tunaleta muziki kwenye ladha yake tofauti na ladha nyingine ambayo tumekutana na.
Yes.
Sasa wasanii hapa tuna kwamba tunaigamia sehemu.
Okay.
Tukiona kwamba ngoma yetu imetoboa kwenye idea fulani imetoboa, tunaenda na hiyo hiyo idea.
Mm. Oh.
Wanashindwa kuelewa kwamba Mtanzania hawezi akaelewa ngoma idea.
Yes.
Ngoma idea kama unamshauri mtu, unamshauri ile ule mbembe mwenzi.
Remember.
Hawezi kumshauria Mtanzania kwa idea, no.
Yeah.
Lazima umfanyie kitu kama Bilombe atacheza nayo. Ai, beji hivi Bilombe atacheza.
Okay.
Lazima beat itamruhusu tu wewe cheza nayo tu.
Yes.
Na atataka ifuatilie ile ngoma ndo.
Mm.
Yaani tunachohitajika hapa turudishe muziki wetu kwenye ramani ni mabadiliko ya kazi.
Okay.
Ndio maana unajikuta kwamba msanii kama mimi Nyago nilivyoanza tu
Mm-hmm.
the General Shukuru Stephen. Kila msanii hapa anataka aanze kumsifia bosi wake ni hivyo hivyo kama mimi.
Yeah.
Ina maana kila mtu akitaka kusikiliza muziki hapa kambini atasikiliza kwa ladha ya Nyago tu.
Mm-hmm. Okay.
Ina maana kila mtu ana ladha ya Nyago.
Yes.
Ina maana kila msanii akija, mbona anafanya kama Nyago?
Yeah.
Kwa hiyo hatubadiliki.
Okay.
Ningeomba wasanii wenzangu bana tubadilike, huu muziki unalipa na muziki ni kitu kikubwa sana, watu wanatengeneza hela kupitia muziki. Kwa hiyo sisi tukiendelea kufanya ujinga tutafanikiwa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tubadilike, tujue kwamba tu tunatengeneza ladha tofauti tofauti.
Okay.
Ndio maana unaweza kumkuta msanii kama Burna Boy.
Mm-hmm.
Burna Boy ana ngoma nyingi za tofauti tofauti.
Yes.
Ndio maana anaenda kidunia zaidi.
Okay.
Diamond anabadilika. Ndio maana mnamuona sasa hivi Harmonize hapa Tanzania kama anaanza kushuka.
Yeah.
Imagine Harmonize wa zamani wa sasa hivi bado sasa hivi ametoka kwenye nominated, hajatoka kwenye tuzo hata moja.
Yes.
Kwa msanii kama Harmonize, ina maana ameshuka, kuna viwango vimepungua. Ndio maana yani ladha abadiliki.
Okay.
Lakini kwa Diamond anabadilika, ndio maana bado wako vile vile. Kwa hiyo ningeomba ndugu zangu tubadilike, tufanye muziki tena urudi kama vile.
Yes.
Ndio maana nimekuambia kwamba muziki wetu wanamsubiria Nyago atoe kazi au wanamsubiria Grand Music itoe kazi, kwa sababu Grand Music ikitoa watapata idea kupitia ngoma ya Grand Music.
Okay. Yeah. Okay.
Naelewa vitu.
Mm-hmm.
Nakuta kama mtu anatoka kuimba ngoma kama Garson Bombo, nakuja kutuimbia sasa watani wa jadi.
Yes.
Wapi na wapi?
Mm-hmm. Okay.
Mimi ndio kiboko koko, kibo wapi na wapi? Mimi na wapi?
Yeah.
Yaani unasikiliza ngoma mtu mwingine utengeneze kazi.
Mm-hmm.
Muziki hauendi hivyo mzee.
Yes.
Tubadilishe mawazo yetu, tutengeneze kazi kubwa na tunaruhusu kutumia lugha yetu, lakini sio tutumie lugha yetu kwa kila kazi.
Yes. Mm.
No.
Okay.
Na mziki wa kumshauri mwanadamu, hauwezi kumshauri mtu kila siku. Kila siku namshauri mtu, kila siku namuelimisha mtu ya nini?
Yes.
Kwa nini usifanye kazi ya kumburudisha mtu, umburudishe tu? Unajikuta hata mbele za watu ana play ngoma kwa sababu gani? Inamburudisha. Kwa mashauri muda mwingine mazuri na muda mwingine sio mazuri. Kwa tujaribu kutengeneza kazi kubwa ambazo zitafikia watu wengine tofauti na sisi Wabembe. Hapa kwetu tushajulikana.
Yes.
Ndio maana kwamba mimi nilivyojitoa kwenye upinzani, upinzani ulianza kuliumba.
Mm-hmm. Lium.
Kwa sababu mimi nilisema mimi sitaongea kwenye media yoyote.
Yes.
Na mimi kama nisipoongea, mpinzani atakuwa anajiongelesha mwenyewe.
Okay.
Lazima hamna majibu. Na maana mimi nilivyojitoa, kama nilijitoa kwa sababu gani? Tuangalie jinsi gani kama je watabadilika.
Yes.
Wakaanza kutafuta majibu kwenye ngoma.
Mm-hmm.
Nikitoa kazi fulani na wanataka nijibu hivyo. No, haiwezi kumjibu msanii hivyo.
Yes. Okay.
Msanii ajibu kwa ngoma.
Yeah.
Fanya kazi ambayo itaonekana ni kubwa kuliko ile ya kwake. Lakini watu wakianza kusema mbona kama anaenda kwa fulani?
Yes.
Mna kitu hapo brother.
Mm.
Ndio maana upande mwingine anasemaga kwamba tunajilemaza na kumfuatilia Nyago.
Yes.
Tunajilemaza kumfuatilia Grand Music.
Okay.
Tubadilike, tufanye muziki.
Okay.
Tutafikia malengo yetu.
Yes.
Mabraza yetu alifeli na sisi tukija kufeli tuko na maana yote. Kwa hiyo tupambanie nafasi yetu basi muziki utaenda.
Mm.
Nafikiri hapo unaweza kufafanua vizuri, lakini kwa wale wasanii ambao bado wanaanza, tusitegemee collaboration kwamba inaweza kukutoa.
Mm.
No.
Yes.
Tufanye muziki, tupambanie, jaribu kutengeneza wewe kama msanii mdogo ngome.
Okay.
Sio ile tu natoka nyumbani kwenu unaenda tu studio na kuanza kuimba, no.
Yeah.
Jaribu kufikiria ngoma. Kuna wasanii walikuwa wanaishi na ngoma kichwani na kaa miaka mitatu na ngoma tu.
Okay.
Ana ngoma yake tu.
Yes.
Anaenda kurekebisha kimstari fulani, anarekebisha hichi. Lakini wewe tu ngoma unaitengenezea tena kwa studio.
Yeah.
Ngoma imeisha. No brother, lini tutafika kimataifa? Hatutafika.
Mm.
Fikiria kazi, fikiria muziki kwanza ndio uende kutoe kazi.
Yes.
Nafikiri itatufikisha. Ya, lakini game kwa sasa hivi nataka tuipambanie tena tuirudishe kama ilivyokuwa zamani, maana hapa nyuma Sasa hivi tumeyumba kidogo.
Okay. Mm-hmm. Yeah.
Tumeyumba.
I know.
Na nilivyosema kwamba tumeyumba kwa sababu gani? Grand Music hatufanyi tena ile kazi, watu watufuatilie, bado tumetulia. Kwa hiyo sisi tukitoa tena kazi hapa, watu akija kuanza kutujibu, watu wanafikiria sisi tunaimba kwa kujibiana, no.
Oh, okay.
Sisi tunaimbaga tu brother.
Mhm. Yeah.
Bilombe, maana Bilombe nakuwaga ni bingwa.
Yeah.
Ndio maana Bilombe bingwa.
Mm.
Ina maana sisi ni mabingwa. Na bingwa yoyote ni mpambanaji bro. Kwa tulijiita pambanaji wakati kumbe anajikuta yeye ndo Bilombe na ngoja sisi tuwajibu.
Yes.
Kaja ngoma kama 700 za kutujibu. Unaona? Na wasanii wote mnafikiria kwa bifu na Nyago ndo kutoa. No.
Yes.
Una ugomvi na mimi, unajaribu kuwa na ugomvi na mimi. Sio, haina maana. Yaani unamchukia mtu bila sababu tu.
Unamchukia mtu Yeah.
Ah, Nyago, Nyago, Nyago na mimi hivyo hivyo. Kwa sababu nimekuzidi ustaa, nimekuzidi muonekano, utakuja kuweka ubifu za nini?
Okay. Yes. Mhm.
Pambana, utafika malengo.
Yeah.
Mimi nilipambana ndio maana niko hapa sasa hivi. Na kama hujapambana wewe utofika.
Okay. Yeah.
Sisi tulipambana ndugu zangu. Kwa hiyo tupambanie nafasi zetu na muziki wetu tupambanie.
Mhm. Okay. Uh-huh.
Unaona? Kama tuseme kama kimfano kama uwekezaji wa kazi.
Okay.
Hapa kwetu mameneja wetu hawawekezi. Kama hawawekezi, kwa nini tunafanya kazi za akili za kwamba tukiimba kuna manager mwingine tofauti na manager zetu watatupenda sisi, watusaidie sisi. Ndio kitu tunatakiwa sisi tunafanya akili.
Okay.
Kwa sababu gani? Mameneja wetu wa kibembe hawana akili ya kuwekeza, hawataki kuwekeza kwenye muziki wetu.
Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kazi za wale mameneja wengine tofauti na sisi ambao sio wabembe, watutafute ili wawekeze ndani yetu.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa tutawashawishi kwa ngoma zetu tunazoziimba.
Okay.
Sio kwa hivi vilugaluga, kweli vilugaluga sisi ndo tulivianza lakini hatuvitumiagi sana.
Mhm.
Baada ya kuimba Mwao Wemwa tulikuja na kazi nyingine ya Kiswahili pale.
Mhm.
Tukaja na ngoma zingine za kupendwa na watu wengine tofauti. Sasa sio kwamba wewe umetoa hii ni hivyo hivyo tu ni no, badilika.
Okay.
Msanii ni mabadiliko. Ndio maana unakutaka Diamond anakuja leo analia, leo anacheka, leo ndio muziki ulivyo.
Mhm. Yes.
Nafikiri hapo itatusaidia sana. Yeah.
Ah, okay, ya baada ya Grand Music kuwa kimya kwa muda mrefu sana. Okay, ametoka hapa ameenda Burundi, amefanya project moja mbili tatu na nini. Hivi ni utofauti upi ambao tutegemee au kazi zipi ambazo zitafuatia kubwa kutoka hapo Grand Music?
Yeah, sisi kwa sasa hivi tunataka tufanye muziki ukiuona kama tulivyokuwa tumeanza begani wale watu tulivyotokaga begani wale walisemaga kwamba hii ngoma sio hapa kambini.
Yes.
Yeah, na tena tunataka sasa tena turudishe ile kazi vile vile.
Oh,
Yaani tukitoa kazi hapa mtu atuamini kama ni sisi tena ndo tumefanya ile kazi.
yes.
Na maana watajua kama ni sisi kwa sababu Kirui jina lake shae. Tunajua Kirui tena ni wao, lakini ukisikia ladha na muziki ambao utakuwa umetengenezwa kwenye ngoma utasema sio wenyewe.
Mhm. Yes.
Sio wenyewe.
Okay.
Yeah. Ila kwa sasa hivi tuache kwanza tujifukize, lakini kazi zinazokuja ni za mabadiliko sana na muziki wetu tena utabaki kwa vile vile unavyokuaga.
Mhm. Yes.
Lakini hawa wasanii ambao wanataka kutuharibia, jamani, punguzeni hizo kazi ambazo mnazitoa.
Mhm.
Ni muziki unalipa. Hadi sasa hivi soko inayumba.
Yeah. Yeah.
Hadi mimi nakosa 10,000 mfukoni bro, sababu muziki umeyumba.
Okay. Mayumba.
Kwa tupambanie nafasi yetu.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo hizo sababu ambazo umetoa hapo ndo zinasababisha mziki kuyumba.
Ya sababu ni management.
Okay.
Wanataka kufeki kumuonesha msanii wao kwamba ni mkubwa wakati bado hajawa mkubwa. Ina maana ukimnunulia msanii views bro, na kama unamlemaza.
Mhm. Yeah.
Mimi nimefikisha laki ngapi? 200,000. Alafu anakuja kuja kufahamu page yake ya Instagram ana followers 500.
Mhm.
Views zimetoka wapi bro?
Yes.
Hiyo fan page imetoka wapi?
Mhm.
Ah, na fan page. Ya maana unamlemaza. Hatutafuta followers wengine tena.
Yeah.
Hatutafuta mafans wengine wa kushare kazi zake kuzipeleka. Unakuta msanii hata ashare kazi yake. Yaani yeye msanii alikuwa amelala kuja kuamka hivi ngoma yake na K15. Unaona hicho kitu? Yuko nimeamka tu 15. Hey, ngoja mimi niweke sasa.
Okay.
Mmeona huku tumepiga 15 haija kutokea hapa kambini.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Uh-huh.
Kempu nzima mtafuta mtopata.
Okay.
Ndio tunaishia tu hapo. Bosi nani anachukua hivyo. Katafuteni. Hii ndio sisi mnatujua. No brother, tunafeli. Lakini ukiwa unampa msanii fursa ya kuwa anapambana kutafuta views za ukweli, bora watafika.
Okay. Yeah. Mm. Utafika.
Yeah.
Uh-huh.
Mimi niliwahi kushare kazi ya True Music ya ngoma yao Eborego.
Yes. Okay.
Ile kazi ilipita mikononi mwangu.
Yes.
Nilipambania kama navyopambaniaga ngoma za wasanii wangu.
Okay.
Nikafikisha sehemu ambayo inatakiwa kufika.
Mhm.
Lakini baada ya pale kulikuja upinzani ambao ueleweki kama mpinzani mkuja, chuki zikaja za tofauti, chuki isielewi chuki imekuja wapi, tunachukiana wapi, ikaja tu.
Yeah. Okay.
Unaona? Kazi ikaanza wakiona Grand Music sasa hivi una views ngapi?
Yes.
Tuongeze. Ya nini? Msanii wako bado hajafika kwenye fan page yangu, aweza kashia kazi nikafika kwa watu kwa haraka kama jinsi mimi nafikishaga kazi zangu.
Yes.
Unaona hicho kitu brother?
Okay.
Lakini hapa tu unataka tu pinzani kwa sababu Nyago ametazama hivi na wewe unataka umzime.
Mhm.
Nyago ametazama, ngoja ninunue views. Bro, unajifilisha.
Yeah.
Kwa hapo muziki msanii aweza akapambania nafasi yake.
Oh. Okay.
Yeye atakuwa tu umeshamlemaza, Anaimba, mimi najua tu nitapata views.
Mm. Yes.
Akishapata ameridhika.
Mm.
Atafuta namba zingine kwamba atakutafuta Alobo ufanye nini? Hamna kitu. Lakini mimi hapa simekuja kwenye interview kwa sababu najua support yako itanifikisha mimi sehemu nyingine tofauti na mimi nilipofika.
Hamna kitu. Yes. Yeah.
Ndio maisha yalivyo.
Mhm.
Ya maana muziki natakiwa wewe upambane wewe kama wewe. Diamond kila siku anauaga na share ngoma zake, anazipost Instagram.
Yeah.
Kwa nini azipost na kuna style ya kununua views?
Mhm.
Kwa nini asinunue?
Okay.
Lakini anashare kazi yake. Ukikuta mimi Nyago na share, wewe wajisumbue tu kwa kushare.
Yes. Mhm.
Mimi huaga share kazi zangu na zinaenda, watu wananipenda.
Okay.
Bado wanajidanganya bure.
Yes.
Uchawi na hii mambo huaga vindani. Mambo uchawi weka huko.
Yeah.
Uwezo kujikuta Diamond anajiita Lucifer.
Mhm.
Anajiita mimi ni mkuu wa wachawi, haitowezekana.
Yes. Okay.
Haitowezekana hata siku moja. Na maana wote wanamtegemea Mungu na wanapambania kitu cha ambacho Mungu maana anasema tupambane.
Yeah.
Lakini ukiwa bado unasema mimi bana, mimi na sehemu fulani ambako mimi najitegemea, ipo siku utashuka tu brother.
Mm.
Ndio maana Nyago nadumu kwenye ustaa hapa kambini.
Ipo siku utashuka. Yeah.
Sasa hivi na miaka 2 brother niko kwenye ustaa.
Mhm.
Alafu nina jina kubwa tu bro.
Okay.
Wengine walifanyaga tu miezi wakapotea.
Yeah.
Bado mimi niko pale pale kwa sababu gani? Namtegemea Mungu na napambana na niko kila siku natengeneza kazi tofauti na kazi zangu.
Mhm.
Sikiliza Bilombe, sikiliza Lemba, vitu vile tofauti.
Yeah. Okay.
Sikiliza Begani.
Mm.
Sikiliza Matatizo.
Yes.
Sikiliza, kuna ngoma nyingi sana tushafanya ziko tofauti tofauti. Na maana nikikosea sehemu huwaga najirekebisha, hapa nimekosea, nataka nione, natakiwa nijirekebishe nifanye kitu kingine kikubwa.
Yeah. Mhm.
Mimi ngoma yangu kwanza huwaga ni Matatizo.
Yeah.
Ile ngoma nilikoseaga sana, hata nikiweka hapa mbele huwezi ukataka hata kusikia.
Yes.
Lakini iliyofuatia nikaua.
Mm.
Inafuatia nikaua. Na maana nikitoa kazi na inahakikisha inazidi ile kazi ambayo ilikutani.
Nimekutania.
Ndio muziki unavyoenda. Sio tena nirudi tena kule kule.
Yeah. Okay.
Nikija kufanya kazi tena nakuwa kama vile vile ilivyo ile ambayo imetoka. Na maana kwamba natakiwa nikitoa kazi nihakikishe ina ukubwa kuliko ile ambayo ilikutani.
Mm. Nimekutania.
Ndio na muziki unavyokuwa. Inatakiwa tubadilike ili tufanye makubwa, makubwa na makubwa.
Okay.
Mimi nafurahiaga sana kusikia kwamba Bembe to the world.
Mhm.
Mimi ndo nilianzisha hiyo kauli.
Yeah. Okay.
Hatuwezi kufikisha Bembe to the world kama tunafanya ngoma za kulia, za kufanya hichi.
Mhm.
Nataka ulete love bro.
Yes.
Muziki ni vitu vya mapenzi, ule utamu wa mapenzi, leta vibe.
Yeah. Okay.
Ayo, ayo na hiyo. Hiyo, hiyo. Kwani ameimba nini pale Diamond? Lakini ngoma imeenda mbali sana.
Yes. Imeenda.
Ya, Gachibi Rombe tumeimba nini?
Okay.
Hamna kitu.
Yes. Mhm.
Lakini ngoma inaenda kwa sababu gani? Na vibe. Na kitu. Kwa tuko tunapambania kwenye nafasi yetu, tutafika mbali sana.
Yeah.
Na muziki wetu umeyumba kidogo, lakini tunarudisha kwenye ramani.
Okay.
Kwa hiyo wakishindwa wengine tutatafuta wapinzani wengine watafanya muziki.
Mm.
Kwa hiyo mimi upinzani huwaga na utengeneza mwenyewe.
Yeah. Okay.
Yeah.
In back days bwana, kama ulivyodai hapo sawa, wewe ni mmoja ya watu ambao walipushi sana kazi ya True Music kwenda mbele sana. Kazi yao ya kwanza ile kama sikosei ilienda kwa jina la
Yule.
Eboreko, au sio? Uliposti, ijapokuwa kuna wana ambao walidai kuwa uliposti afu ukafuta. Tuachane na hiyo hapo, sawa. Ni mtu ambaye anapushi sana kazi za wasanii wenzako, lakini ukifuatilia kuna day fulani Diamond Platnumz aliwahi kuposti kwenye Insta story yake, okay, akidai kuwa bando ni ya kwangu mimi, akaunti ni ya kwangu mimi, simu ya kwangu mimi, alafu ni kusupport tu for nothing special, yani ni kusupport tu, yani ili mradi umekuja, no siwezi nikafanya kitu kama hicho. Hivi hiyo iko sawa au unaweza ukafanya kitu kama kile nayo?
Nakifanya tu sana.
Okay.
Lakini imagine hata True Music nilipo support walikuwa washafanya kazi na wasanii wangu.
Yeah.
Walifanya kazi na G2 ya Kumenoga.
Mhm.
Ile kazi ndio kazi yao kwanza kupelekwa mtaani na ile kazi iliwapeleka.
Yes.
Mle ndani Follow alifanya sana kama mimi.
Mhm.
Alifanya sana kama mimi, watu wakawa wanamfananisha mimi. Dogo kama Nyago, kama Nyago, kama Nyago ya.
Okay. Yeah.
Na ikaenda, kazi ilienda.
Mm. Yeah.
Baada ya kufika pale kwenye hatua ilitakiwa sasa bosi wangu mimi alikuwa mshikaji wangu sana na hadi sasa hivi ni mshikaji wangu.
Okay.
Hadi hela bado ananitumiaga nini na nini.
Mhm.
Tunaishi sana, tunaishi kivu.
Yes.
Lakini niliposupport ile kazi ya Ebore kwa sikuikata wala nini na nini.
Okay.
Ila niliendelea na ile kazi na promotion, nilifanya wiki mbili bado na support.
Yeah. Mhm.
Lakini tukisema hapo Diamond alivyopost hivyo, Diamond akipost hivyo ina maana from nowhere.
Mhm.
Sio msanii tu umeenda tu studio tu umeenda kuandika tu ngoma hii.
Oh, yes.
Nyago nisaidie hapo. No. Mimi kwanza kazi ya Ebore kwa kabla haijatoka, audio tu nilivyosikia nikasema hapa madogo ametobo.
Mhm. Yes.
Hadi niliplay kwa babangu, babangu akasema hii kazi ni kubwa, lakini usiwe unajaribu kusupport mtu ambaye atakuja kukuona kwamba wewe baadaye ni mbaya wake.
Okay.
Kwa hiyo kauli mimi nikawa nayo kichwani, nisha support hivyo.
Mm. Yes.
Kazi ishaenda. Nikaja kuangalia, wadui inaanza ghafla tu, wadui. Nikasema mzee alikutaniaga ananiambia kwamba ambao unawasupport hao ndio watakuwa maadui wako kesho.
Okay.
Na ni kweli.
Yes.
Sasa hivi maadui wangu wengi ni wale ambao nilikuwa natembea nao sana.
Mhm. Yeah.
Nafanya vitu vingi. Ule dogo alikuwa mdogo wangu, Folo alikuwa mdogo wangu sana.
Mhm.
Tutembea, napofika naye tunaenda.
Yeah.
Tufanya vitu vingi sana.
Okay.
Shauriana ananiambia bro, pale natongoza demu kupitia jina lako pale.
Mhm.
Mimi nacheka tu, mdogo wangu. Bro, pale usifike pale. Pale anasemaga mimi ndo Nyago. Unaona? Vitu kama hivyo.
Okay. Yes.
Na mimi kwa nikicheka tu, mdogo wangu mbona?
Okay.
Nikamwambia mimi niliwahi kumwambia dogo, kuna siku na wewe utakuwa kama mimi.
Yes.
Unatembea sehemu watu wanakusema hivi hivi. Nafikiri hata na yeye
Uh-huh. Yeah.
mkimuulizaga boy na Nyago hivi na hivi, hata kwambia kama ni mtu ambaye yuko peace.
Okay.
Lakini kama ni mtu ambaye anataka kukunja atakunja, kwa sababu ashapata mafanikio.
Mhm. Yes.
Atakunja. Lakini mimi nilitembea naye sana, tupiga story sana nyingi.
Okay.
Na nilimsaidia kwa sababu nilikuwa nishakuwa na ushikaji naye, alishaanza kufanya vitu vingi.
Mhm. Mhm. Yes.
Na mimi ndo nilimshauri dogo, huu muziki ambao unaufanya hauwezi wa kukupeleka mjini, fanya muziki, muziki ni hivi ni hivi ni hivi.
Mhm.
Nikamuonesha njia. Na ukifanya kazi ambayo itakuwa ni kubwa, mimi nitakwambia hapa mdogo wangu hapa utatoboa.
Yes.
Na ilivyotoka tu ile kazi nikamwambia dogo, hii kazi umeua. Lakini nilipowapigiaga simu akaniambia no, hiyo kazi hajatengeneza Follow, alitengeneza Dalton. Nikamwambia no. Kipindi kunatoka kazi ya madogo fulani hivi wa Chat Music.
Yes.
Na alikuwa washaimba na Tigers.
Okay.
Ilikuwa inaitwa sijui ngoma gani ile, Kelembe.
Mhm.
Nimevaa Kelembe.
Yes.
Ile kazi ilikuwa kubwa. Niliona tu, nikasema kazi ni kubwa, lakini madogo alikuwa na kauli zile mbaya mbaya.
Mhm.
Unajua Follow alikuwa mtu ile brother, ile kujibembeleza mbeleza kwangu sana.
Yes.
Sasa unajua mtu akiwa na mdogo wake ambaye anabembeleza, anamuona kama mdogo anamheshimu sana.
Okay. Yeah.
Nikawa nachukua kila kitu cha dogo na posti, kumshare, anasema pacha nini.
Okay.
Unaona? Sasa wale madogo wala Tatu Music wakawa wananivimbia. Nikasema madogo wananivimbia wakati bado wanahitaji msaada wangu.
Mhm.
Kwa hiyo wenyewe nikakaushia ngoma yao, nikachukua ngoma akina Follow nikapeleka mtaani.
Okay.
Watu wakipokea kwa ukubwa sana.
Yes.
Wakitokea pale ndio sitofahamu zikaingia ingia pale. Bifu likaanza, sasa hivi hatuna hata ndugu.
Mhm. Yeah.
Ajiti tena pacha Nyago, sasa hivi amjui Nyago.
Yes.
Kwa bifu za ajabu, mambo ya ajabu mpaka watu wanatafutiana hata kuuana kwa sababu ya vitu vya muziki hapa.
Okay.
Ya ndio vitu vinavyokuwa, lakini Diamond akisema kwamba hawezi kumsupport msanii yoyote ambaye anaanza, ana maana kubwa sana kwa wasanii wengi waga naamini kwamba Diamond anawabana.
Mhm. Yeah.
Ndio kama mimi, watu wasanii wengi wakija kwenye muziki hapa kwetu wanaona kama mimi ndo nawabana, nawakunjia yani.
Nawabana sana nawakunjia.
Kwa nini support wengine wao ni support? Ndio kama hiyo Chatu Music nakwambia sasa hivi wenyewe wananionaga kama mimi ndo mbaya wao.
Yes. Mhm.
Wakati wanashindwa kuelewa kwamba ishi na watu vizuri ili wakusupport.
Okay.
Unaona, na mimi kile kipindi nilichosaidia wale, na mimi nilikuwa na kitu kingine ambacho nilianza kujifunza.
Yes.
Nimesaidia wale leo wamenifanyia hichi.
Mhm.
Nikaja kujikuta tena mdogo wangu kama Richkelo ameondoka.
Yeah.
Jaxido.
Mhm.
Da. Poa tu. Kwa hiyo unajikuta kwamba na mimi hata kumsaidia mtu nakuwa na uoga.
Yes. Unakuwa na uoga wa kumpushi.
Yeah. Kwa tunafikia tu malengo, lakini hatujachoka kuwasaidia, njooni wengi tutawasaidia tu.
Yes. Okay.
Kwa lakini Diamond ana maana kubwa, na mimi ni mtu ambaye kwamba namfuatiliaga vitu vyake.
Mhm.
Hiyo post nilionaga na nikatamani hata kuiweka kwenye status, lakini kuna washauri wangu waga ananiambia nisiwe nachukua sana vitu vya Diamond sana kuwa na vishashia, na hata kuwa ananiona kwamba kuna mashabiki wa kina Konde Boy.
Mhm. Hichi ufanye, hichi usifanye. Okay. Mhm.
Kuna mshabiki wa Harmonize anaweza kanichukia kwa sababu nampenda sana Diamond.
Yeah, umposti Diamond.
Ya, hayo mambo hapo, lakini ambaye anaelewa aweze kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wananikatazaga sana kufanya vitu kama hivyo.
Yes.
Yeah.
Ah, hivi simu ya mwisho kuongea na Follow, labda ni maneno gani ambayo kitu gani ambacho mlizungumzia siku hiyo?
Simu ya mwisho ilikuwa kwenye SMS, aliniambiaga kwamba brother, nimekunyang'anya nyota yako.
Mhm.
Yeah.
Alikwambia blaza, nimekunyang'anya nyota yako.
Brother, hauna nyota. Alituma tena kwenye audio, lakini si huwaga sipendi kuchukua note voice ya mtu niweke sana hifadhi, no.
Yes. Okay.
Alituma tu kwenye voice, brother, nishachukua nyota yako.
Yes. Mhm.
Yaani ukipiga ngoma na iiti.
Yes.
Yaani sijui kama itakuaga hiyo. Ni kipindi ambacho kwamba nimeshikashika video na Rebo, nikamgusa gusa Rebo na ndo ugomvi hapo ulipoanziaga, yeye akaona kwamba akamind.
Yeah. Okay, yes. Mnapeana pipi kwa mdomo nini ile.
Kwa pale ndo alinianza kuniandikia.
Okay. Mhm.
Brother, nilikuwa nakuheshimu sana lakini nimekuchukia sana brother, demu wangu. Sasa akaja kujikuta kwamba nilionaga interview yako umesema sio demu wako.
Aha.
Sasa nikaja na mimi yule sijifanya kama demu, unajua ni star, tukishikana tu kawaida.
Yes. Okay. Yes.
Unaona? Mimi nikaposti nikaona kwamba hata ni sio mbaya kuposti, ni mwanamke na yeye ni star.
Isa nini? Mhm. Yeah.
Tukiposti sio mbaya. Unajua mimi mambo yangu watu wananielewa kwamba kuposti ndo kazi yangu.
Okay. Yes.
Kwa hivyo posti ile mdogo wangu akamind, nikafikiri ni utani, kaishia pale pale.
Mhm.
Sasa dogo kwenye interview anaanza kujiita, anaanza kujiona kwamba yeye ni Mungu hapa, muziki hapa.
Yes. Okay.
Sema dogo mbona anavimba na kawa nikausha.
Mhm.
Lakini mwisho wa siku ile audio yake nilifuta.
Yes. Okay.
Nikasema ni mdogo wangu apambane tu.
Mhm.
Lakini Mungu sio Asumani. Mimi ndio maana nimekuambia kwamba hapa mtu unaweza kusema umechukua nyota yangu, lakini bado kuna nyota nyingine umeacha.
Yes. Umeacha.
Hujamtoa Mungu mbele yangu. Mungu bado yuko na mimi.
Au sio?
Kwa hiyo Mungu ataona kwamba huyu bado ngoja nimpambanie.
Mhm.
Kwa hiyo yeye alivyosema vile, yeye sio Mungu.
Yeah.
Ya, ina maana alikuwa na kitu chake ambacho anachokiamini kwamba amemfanyia Nyago hivi itakufanikiwa, na akana muonesha kwamba wewe hapo umemaliza Nyago.
Mhm. Yes.
Kimi kunimaliza brother.
Okay.
Wewe sio Mungu, bado niko vile vile na bado maiti nayafanya na ngoma yake haiwezi Bila ngoma yangu kuwa mtaani.
Au sio? Mhm. Au sio?
Ya, hiyo ni yani hiyo inakuwaga ni hivyo.
Hiyo ni hivyo.
Ndio imeandikwa hivyo, Nyago atabaki kuwa mkubwa kwa wasanii wote ambao wameanza muziki, Nyago ashakuwa kwenye top.
Mhm. Yes. Okay.
Nisipotoa kazi na wenyewe wameenda hivyo hivyo.
Au sio?
Brother, imagine nikiacha muziki hapa unaisha.
Tunaisha.
Unaisha brother. Hey.
Sawa.
Mimi watu unajua nini? Watu wanapenda kusema kwamba Nyago huwa anapenda kujisifia.
Okay. Aha. Okay.
No, unajisifia na vitendo ambavyo vinaonyesha kwamba mimi Nyago niko hivyo.
Yes. Mm.
Unaona?
Mm.
Mimi ni star.
Okay.
Mimi ni mtu nikivaa naonekana kwamba Nyago amevaa.
Yeah.
Unaona?
Okay.
Sura yangu sio kwamba ni sura mbaya sana, na sura nzuri.
Mm.
Of course watu wanapenda, mademu wananipenda.
Okay. Yes.
Na brandi kubwa.
Mm.
Kwa mimi nikiacha nikisema bana hapa mimi na hapa nakausha.
Yeah.
Hakuna msanii ambaye ana followers nyingi hapa kwetu kunizidi. Hakuna msanii ambaye anapambana sehemu yoyote, hata Facebook wote, hata status yote, WhatsApp namba 1 namba kunizidi.
Okay. Yes.
Mimi na mashabiki wengine ni maadui zangu, niko nao, tunaishi nao.
Mm.
Wananitukana na naishi nao WhatsApp.
Yes.
Lakini wao je, waulize wana mashabiki zangu.
Okay.
Mashabiki zangu ndo watu, ukiwa mashabiki zangu wote waga wanajipenda kama msanii wao wanavyojipenda.
Mm. Yes.
Ah, mimi nitafute huyo bana ana wakati gani?
Okay.
Lakini mashabiki zao lazima nitafute beberu. Kwa hiyo hicho ndio waga najivunia. Kwa hiyo nikiacha muziki hapa bro umezima.
Umezima.
Umezima. Grand Music tukiachaga tu brother.
Yes.
Umeacha. Yaani itachukua miaka mingine 5 ya kurudisha kwenye ramani.
Imeisha. Tengeneza mziki.
Yeah.
Oh.
Lakini kikubwa tu nitakachowaambia wasiamini sana uchawi. Hauna kitu, hauna issue.
Okay.
Hauna issue.
Mm.
Mimi naamini kwamba walikuwa wakubwa kwa sababu hichi kibifu tulichokitengeneza hapa.
Yes.
Ndio maana walikuwa wakubwa, lakini wajiulize mimi Nyago niliwahi kulinganishwa na nani?
Mm. Yeah.
Nilianza muziki tu huu ikawa mkubwa mpaka sasa hivi, lakini kila anayekuja anataka awe na bifu na Nyago.
Okay. Mm.
Haiwezekana. Kwa hiyo tupambanie nafasi yetu na usiwe na vitisho kwa wasanii zako kwamba wewe ni mchawi, wewe ni nini.
Yes.
Uchawi wa mtu ni familia yake mwenyewe.
Yeah.
Unaweza kusema ni mchawi, mimi nisiwe mchawi, babangu ni mchawi.
Okay.
Je, utamweza babangu naye? Kwa ndio vitu vinavyokuaga hivyo bro. Kwa hiyo mimi nilipambana kama yeye, japokuwa mdogo wangu alitumia kauli mbaya, lakini kauli yake ya mwisho kwangu ilikuwa kwamba brother, nimekunyang'anya nyota yako.
Yes. Nimekunyang'anya nyota yako, hauna nyota hapo ulipo yani.
Nyota hauna tena nyota wewe hauwezi. Sasa nikajikuta kwamba Bashani bado amenipenda.
Ehe.
Mke wangu bado naishi naye, sasa nyota imeendaje?
Sasa nyota imeenda wapi?
Yangirula bado niko naye, nyota imeenda wapi? Kwa hiyo kuja kutoa kazi ni Mosaika White Song.
Yes.
Unaona?
Sasa nyota bado ipo.
Nikamwambia mbona dogo mbona anazingua? Mimi mwenyewe unajua na mimi niliingia na uoga mzee.
Eh.
Dogo anasema amechukua nyota yangu. Unajua mimi nilikuwa naishi naye, kuna kipindi yeye dogo aliniambia kwamba brother, mimi uoga nina sifa, watu wananipigaga sifa eti mimi ni mchawi.
Yeah.
Ah, mimi nikamwambia dogo, mimi uoga siamini vitu kama hivi. Wewe sio mchawi na utapambana, utafanikiwa, utatoboa.
Okay. Yes. Okay.
Lakini alipokuja kunitumia kauli nikaanza mbona dogo aliwahi kunisanua hivi. Sasa dogo anaweza kama amechukua, inaweza kama amechukua kweli.
Inaweza ni kweli. Yeah.
Nikana kauoga. Lakini mwana Yangerula, unajua Yangerula uoga ni mtu ambaye haogopagi mtu.
Okay.
Ananiambia dogo, cha dogo hata kikuroga mimi sinipo.
Eh, okay.
Tutatembelea nyota yangu. Akasema tutaenda hivyo hivyo.
Yes.
Tukatoboa.
Au si?
Kwa bado si ni wale wale, lakini wasiamini hayo mambo sana.
Okay. Mm.
Lakini kauli yake ilikuwa mbaya kwenye masikio yangu, sikuipendaga.
Yes.
Na abadilike. Sio kila mtu unaweza kumwambia kauli mbaya ikawa hivyo.
Oh.
Ningekuwa mtu mbaya ningemfanyaga kitu kibaya na asingefika hapo alipo.
Yes. Mm-hmm.
Kwa mimi kipindi kile ndo nilikuwa na yeye mkononi.
Okay.
Unaona? Nilikuwa na njia zote zile za kumbania yeye.
Okay.
Lakini niliona no, tuingie kwenye upinzani. Ndio maana nilikwambia kwamba upinzani huwaga nautengeneza mimi.
Yeah.
Sasa hivi naweza kutengeneza upinzani na Rich Kelo bro, hauwezi mkaelewa umekujaje.
Okay. Mm-hmm.
Na ikawa hivyo na Rich Kelo akaanza kupinzana, lakini sasa nitamweka Rich Kelo wapi bro? Kashaenda sehemu zingine.
Yes.
Nilikuwa na hizo ndoto nimtengeneze awe mpinzani wangu, lakini nitamtengenezaje bro?
Yeah.
Kashaenda sehemu ambako haeleweki kama aenda wapi.
Okay.
Kwa hiyo hawezi katengenezwa, ila tupambane.
Mm-hmm.
Nafikiri ni mdogo wangu atafika mbali.
Au sio?
Yeah.
Tunaelewa kuwa mziki bwana una vitu vingi sana.
Yeah.
Okay? Na siku ya leo tumeongea mambo mengi ya kutosha tena yenye umuhimu.
Yeah.
Kwa yule ambaye alikuwa anatufuatilia A to Z mpaka hapa ambako tumefikia, basi kuna vitu fulani ambavyo alikuwa havielewi amevielewa.
Yeah. Lazima ataelewa, yeah.
Okay. Na nikifuatilia kazi zenu bwana, Grand Music ni lebo au kundi ambayo inashirikisha sana, lakini hawapendi kushirikisha. Hii kwa nini?
Sisi kwa nini hatupendi kushirikisha au kumtafuta mtu tufanye naye collaboration?
Okay, yani naamini namaanisha msanii ambaye yupo nje ya Kiru Ibizushi. Yes.
Kuimba na mtu wa Kirui huwaga ni vigumu sana.
Okay.
Labda aimbe na mimi, lakini kufanya na Grand Music ni vigumu sana.
Uh-huh. Yeah.
Kwa sababu gani?
Mm-hmm.
Wasanii wetu hapo huwaga tuna tabia moja. Tunapomletea mtu kazi ya kuja kuimba naye, tuna tabia kwamba tuje na hela yetu, tukifika pale tunatengeneza kazi na Nyago.
Yes. Yes.
Hiyo mimi huwaga mimi sipendi katika maisha yangu ya muziki.
Okay.
Ina maana kwamba unanidharau.
Mm.
Nitafika tu pale nitaimba na Nyago na ngoma itakamilika.
Yes.
Njoo umejiandaa na kazi yako. Hata kama hujaleta hela mimi bro, nikiona kazi yako na ukubwa, tunafanya kazi tunaenda.
Mm. Fanya kazi.
Mimi nikikumbuka Simba hajatulipa hela kubwa.
Okay. Yes.
Simba alitupa kama hela sabuni tu.
Mm-hmm.
Of course mimi nilichukuaga kwa 10,000.
Yeah.
Lakini si alikuwa eti song, sasa hivi Simba ni msanii mkubwa.
Okay.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu gani? Alileta kazi kubwa mbele yetu.
Yes.
Tukasema hapa kuna kazi. Bro, una hela? Bro, nataka msaada wenu. Akatuambia nataka msaada wenu, mnisaidie.
Okay.
Unaona? Tukasema basi tukafanye kazi.
Yes. Mhm.
Tukafanya kazi ikawa kubwa.
Naomba nielewe kidogo.
Yeah.
Kwa nini hamshirikishi?
Ndio nakuelewesha bro.
Yes.
Mimi nataka niongee kitu nionyeshe mtu mfano. Kwa nini hatufanyi?
Inakuwa ni vizuri zaidi.
Hatufanyi kwa sababu wasanii wa hapa kwetu, yani ile kujiongeza kwenye akili yao.
Mhm.
Hivi imagine namweka mtu kama nani? Kama hivi Simba kwenye mwao emoa.
Mhm.
Wewe jiulize mwenyewe angefanya nini? Angefanya nini?
Okay.
Namchukua nani huyu nani? Rich Kelo.
Okay.
Namweka kwenye Bilombe.
Yeah.
Ataimba nini?
Okay, nakupata vizuri sana.
Atatokea Lola Mapoze mle. Atatokea Lola Mapoze, atatokea inatakiwa ferme ta bouche. Sio mwale kapita. Yaani unabadilika mzee. Kwa hiyo ndo tunajikuta kwamba tukitengeneza idea tunaangalia tumweke nani?
Mhm.
Hamna anayefanana na sisi kufanya hizi kazi zetu.
Yes.
Hizi zinakuwaga ni za kwetu tu.
Okay.
Ndio maana nakwambia kwamba wakija kutuomba collab waga nakuja hawana hata kazi ya kuimba na sisi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanakuja tu mikono mitupu, wakija kutuletea ngoma haifanani hata na sisi.
Mhm.
Kuna ngoma tulifanya na Rock Nation.
Yeah. Cheche.
Bro, mimi kwa upande wangu nilimwambiaga, nimtumia hadi audio mara 7. Bro, hii kazi kweli umeridhia kufanya na sisi?
Mhm.
Hii kazi ndio mbona uje kufanya Grand Music?
Okay.
Kuna kazi ya kuhit pale.
Yes. Na ndio maana hata video mmeipiga chini au vipi?
Aha. Sisi hatujapiga chini, lakini ngoma kama zile waga zinahitaji gharama ili iwashawishi, ili video uwashawishi watu kupenda kitu.
Okay. Mhm. Yes.
Lakini sasa gharama itaitolea wapi bro?
Kazi ya Wasafi, audio mbovu
Unaona? So unajikuta sisi tukiongea kwamba video ya Bilombe imetumia hela kubwa, imetumia gharama kubwa, mtu anakataa, unakataaje?
Mm.
Ina maana tunatengeneza kitu kwamba tunatumia hela kwa sababu hii kazi itaenda kumshawishi mtu mwingine, video ndio itamshawishi.
Yeah.
Hii kazi ni kubwa, hii ni video. So unajikuta tunaimba lakini video ya kawaida sana.
Okay.
Ndio maana tunafeli.
Mhm.
Kwa hiyo muziki wetu na wenzetu huaga tu au tupe nafasi ya kuwapa nafasi ya kuimba kwenye kazi zetu.
Yeah. Mhm.
Sisi kuna msanii tunaenda kufanya naye Burundi bro.
Yeah.
Tumefanya kweli. Lakini tulivyopeleka vitu vyetu aliona kwamba sisi tumena vitu yani kama tuingii kwenye yeye anapota, akaona no, mbadilishe mbadilishe, tukaona sisi tumfa.
Mm. Okay.
Kwa sisi kumfuata mtu waga ni yani tunaweza kufuata chap. Lakini sisi tunaangaliaga muziki ambao una soko.
Yes.
Tukiingia hapa lazima tutaingia mtaani.
Mhm. Okay.
Na ndio ilikuwa sababu ya sisi ngoma zetu na True Music zilikuwa zinafeli.
Mhm.
Zilikuwa ni kazi ambazo hatuzielewi. Tuliwahi kufanya ngoma mbili zote.
Yes.
Zilikuwa zinafeli kwa sababu gani? Wasanii wanakuja tu Nyago atatengeneza ka.
Mhm.
Sasa mimi sitotoa kazi yangu ambayo nimeweka ndani mwangu bro, nikupe wewe ikawa hiti song wewe univimbie tena kesho.
Yes. Yes.
Unajikuta kama kumenoga.
Mhm.
Kumenoga ile ni ngoma ambayo sisi ndo tumekaa chini tukawa tunaitengeneza.
Yes.
Hadi nakamilika vitu tukasema no, kaimbeni.
Okay. Mhm.
Sasa kana yale mazoea kwamba tutakuja tena nitoe tena hit song yangu nikupe ifanye hivyo.
Okay.
Bro, haiwezi kawezekana hiyo.
Yes.
Kwa ndo maana wasanii wengi wa hapa kwetu waga tuna muda nao.
Mhm. Hamna muda nao.
Hatuna muda nao.
Au sio?
Japokuwa unaweza kujikuta kwamba huu unaweza kufanya naye ngoma watu wakaja wakichukua kwa ukubwa.
Yeah.
Lakini ndio maana nimekuuliza hivi swali.
Ikawa kawaida. Yes.
Tutamchukua nani? Msanii bado anajiweka ndevu, anakuwa mzee.
Mm. Yes.
Msanii anajibadilisha, yeye ni baba kwenye ngoma. Amekuwa Jackson wa kizazi kipi?
Okay.
Oh, mtoto wangu wewe. Sasa bro, wewe ni comedy.
Okay. No.
Wewe ni msanii.
Mhm.
Warudisha watu kwenye umbili yako vile vile poa. Ngoma kama Zilipendwa Diamond ile inaonyesha, na Diamond hajajigeuza mzee, alikuwa kijana kwenye mavazi ya vijana wa zamani.
Mm. Yes. Okay.
Unaona? Kuna wengine huwa wanajidanganya tu kwamba Diamond alikuwa anajibadilisha. No.
Mhm.
Kuna watu waga wanaimba ngoma za kuwashauri watu, lakini wana umbili zao, lakini wanaigiza ni watu wengine tofauti na wao. Lakini hapa kwetu msanii anageuka mzee.
Yes. Mhm.
Msanii anakuwa mama.
Okay.
Msanii ni mtoto lakini anaimba vitu ambavyo sio hata vya kwake.
Yeah.
Anaimbia tu mi nani wake zangu, hajawahi kuoa, hajui ugumu wa kuoa, lakini nani anashauriana vya ndoa.
Yes. Okay.
Bro, wapi na wapi?
Wapi na wapi? Au sio?
Fanya ngoma kama ilikuwa kule, katongoze. Wewe ndio umri wako, unaenda kutongoza fresh.
Mm. Yeah.
Kwa Richkolo kwenye ngoma, huwa kwa Kingomani kwenye ngoma tongoza, kwenye Agdi kwenye ngoma utongoze.
Yeah.
Sio unajikuta tu ushakuwa mzee Jackson wa kizazi kipi.
Okay.
Yeye ile ni kazi yake, fani yake.
Yes.
Na hata na yeye kule anakosea.
Mhm.
Kwa sababu kina Mkojani waga anachekesha na sio wazee.
Okay. Mhm.
Ringo anachekesha na ajigeuzi mzee.
Yes.
Kwa ndo kazi ilivyo. Fanya kipaji chako kionekane, watu wakuone kwamba huyu dogo ana kipaji.
Yes.
Ana kipaji, maana unanikuta kwamba Nyago huwaga anabadilika.
Mhm.
Sizoeleki mimi. Nilivyoimba huku ndo nitakuja sitokuja kuimba tena huku.
Yes.
Ndio ninavyokuaga.
Okay.
Kunduma make, kuku kwa mchele. Na nikuta hivyo, nikija ta fermeta push, simwale kapteni. Yaani vitu sauti zinabadilika hapo. Sio mimi yule yule, na nikitaka kulia nalia mimi kilema, yaani nabadilika vyote ninavyotaka.
Mhm. Yeah.
Ndio muziki.
Okay.
Na wote nikuta nimeweka ndevu.
Mhm. Yes.
Maana najua kesho yake ipo.
Mhm.
Diamond anaweza kanitafuta ikapata hiyo fursa bro.
Yes.
Atakuja kuniangalia mimi niko mzee, nishamzidi hata umri.
Mhm.
Kuna ngoma nimemzidi umri. Na maana ndio maana sisi wasanii wa hapa hatuwezi kufanya hiyo kazi na wao.
Inakuwa sio poa. Okay.
Kama ipo siku moja ukaja ambaye tutamuelewa, akasema bana huyu tunaweza kufanya naye.
Yes.
Na tukamweka mtaani, lakini tusha kufikiria kufanya kazi na msanii mmoja tu. Tena ni msanii wetu Ibo Bochopo.
Mhm. Yes.
Kwa sababu kuna ngoma ambayo yeye alikuwa anatakiwa yeye afanye uhuni mle.
Mhm. Mhm.
Na hiyo ngoma Ibo tu inaweza katokea. Siku moja inaweza katoka, ni msanii wa Tigers inaweza katoka mtaani.
Okay.
Ni huyo tu. Lakini wengine wote tunaonaga huyu tukimweka.
Mhm.
Hadi kiweka ukisikiliza sana, ukiweka kwenye Tigers, kwenye ngoma za Tigers, haiendani hata na Tigers.
Mhm.
Sababu hawana ukubwa. Ina maana mimi ndo nileta sasa ukubwa, mmeniita nimeitika. Unaona, kwa ndo muziki ndo ulivyo brother.
Mhm.
Kwa ndo kina wanachofelia hicho. Yeah.
Nitapenda uambie watazamaji neno lolote, alafu nataka uwapelekee ujumbe wasanii wenzako.
Yeah. Yaani mimi nataka tu niongee na nyie mashabiki, subscribe Alobo Vibe.
Yes. Yes.
Jina nasemaga tena, jina ni la kwetu Wabembe, Alobo Vibe. Alobo, ale Alobo no.
Yes.
Kwa tu subscribe ili tupate update zake nyingi. Nyago tena nitakuwepo hapa maana ni TV ya kwetu. Waga najivunia sana hii TV.
Yes.
Yeah, maana imenipush sana sana tena sana.
Asante sana.
Ila kikubwa wasanii wenzangu, ningeomba tubadilike.
Okay.
Tubadilike.
Mhm.
Mimi naonekanaga mbaya kwa sababu waga na shauri, naongea ukweli.
Yeah.
Mimi nimewasaidia wengi sana, wengi sana.
Yeah.
Lakini waga nakuja kuonekana tena mbaya kwao. Kwa sababu gani?
Mhm.
Wakifanya kitu ambacho hakindani na mimi, waga nawachana.
Yeah.
Nawaambia bana, hichi umekosea, hichi umefanya hichi. Ndio waga nakuwa nichukiaga hapo. Lakini napendaga niongee ukweli. Tusiangalie utimu, tu tunaangalia haki kwa wapi.
Yes.
Wapi kunafanyika haki? Kwa sababu muziki ni wa kwetu.
Okay.
Mimi nikifanikiwa Bembe to the world imefika, hata kama sitakuwa naimba kibembe, lakini mimi ni mbembe ambaye nimefanikiwa. Ni sawa sana Kibu Dennis. Sasa hivi anatuwakilisha pale vile wabembe, na sisi tunapiga tu hatua.
Okay. Mhm. Yes. Okay.
Na mimi Nyago nikipiga hatua ni kama wewe ndio umepiga hatua, Lichikelo akipiga hatua, Black Sido. Kwa sababu nikimtaja Angerula hapa mtasema naonea, nasema tu wa kwangu.
Okay.
Kwa wote tukifanikiwa tunafikia malengo.
Yes.
Kwa Bembe to the world ni ya kwetu sote, kwa sababu ni mbembe bado atafika kwenye dunia. Ndio kama Alobo Vibe aliwahi kuposti clip ya Harmonize ikaenda mbali, mimi nilisherekea. Lakini kuna wengine walichukia. Nilipenda sana. Yeah. Ni maana tulifika sehemu nyingine.
Asante sana.
Yeah.
Okay. So nitatamani uambie jambo lolote watazamaji wa Alobo Vibes TV, maana huo ujumbe ambao umetoa hapo ni ujumbe ambao ulikuwa unafikishia wasanii wa industry ya nyumbani.
Yeah. Yeah. Alobo Vibe niliwaambia wa subscribe.
Yes.
Hii ni TV ya nyumbani.
Yeah, okay. Okay.
Alobo. Alobo ni jina la nyumbani la wazee wetu.
How's it?
Tusupport vya kwetu. Of course mimi ni mbembe mwenzenu, Bebero.
How's it?
Majina yangu yote mzee waga ni ya kibembe kibembe, tusema Kenge na Nyago ndo vinavyokujaga kwenye vitu vingine.
Yes.
Alafu tena mimi ni Bembe boy, nawakilisha vijana wote wa Bembe.
Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tunge subscribe hapa ili kesho na kesho kutwa tena unione hapa Nyago Man.
Yeah.
Turuke na Alobo Vibe.
Unakuwa ni unyama mwingi sana.
Yeah, watatisha.
So asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii hapa ni TV yako pendwa kama alivyodai ndugu yetu hapo ambaye ni Chunu Boy, okay? Make sure umesubscribe, like, comment na kushare. Bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana unakuwa ni unyama mwingi sana. Pia inakuwa ni vizuri sana kuhakikisha umefuatilia kurasa zao za Instagram, Facebook, Twitter. Yes, bila kuzisahau TikTok za wana, maana wanetu wanajua, wanetu wanafanya kazi, wanetu wanajaribu sana kutafuta njia ya kupush muziki wa nyumbani kwenda mbali sana. So inakuwa ni unyama mwingi sana endapo ukisubscribe YouTube channel ya Grand Music, Tigers Music na G2 Music.
Na the Star Girl, the Star Girl.
Au sio? The Star Girls, au sio?
Ya, kuna siku nitawaleta hapa waje kuongea kidogo.
Yes, itakuwa ni vizuri sana.
Yeah.
So tunawapenda sana watazamaji wa Alobo Vibes TV. Bye bye.
Kiruwi. It's got the music.
Kananita, Kananita, Kananita,